Wangu vipi?
Safi baba watoto. Vipi?
Ah, safi, naona eh? Ah, nilikuwa sijajifunga.
Si unajua tena lazima nikuweke soft soft.
Eh, safi. Vipi? Tumeshaagana ndani, nataka niwahi kazini mke wangu.
Haijalishi mume wangu, kwani vibaya?
Ah, hakuna ubaya mke wangu.
Sasa unachofia nini hapana? Mimi mke wako na mume wangu.
Ah, hapana, ulikuwa unasemaje mami?
Mume wangu mimi nilikuwa tu nakuomba. Unapoenda kwa kazini huko, kuwa makini.
Ah, mke wangu.
Maana mimi na wasiwasi sana na yule mwanamke wako.
Umeanza. Ah, mambo sishamaliza. Eh? Unakuwa na hofu kwa nini mami?
Na lazima niwe na wasiwasi. Unajua wasiwasi ndio akili.
Jiamini, jiamini.
Kweli eh?
Kila siku mimi nakwambia wewe nimekuweka ndani. Jiamini na maa, sawa?
Kweli eh? Basi nashukuru mume wangu.
Usiwe na mashaka na mimi eh?
Haya.
Mimi nakupenda wewe, wewe ndo chaguo langu, wewe ndo mama wa watoto wangu wajao.
Nakupenda pia. Nakupenda pia. Kweli eh?
Eh.
Nakupenda pia mume wangu.
Hata mimi nakupenda pia. Bye.
Haya, kazi njema. Kazi njema.
Haya, bye.
Haya, kwaheri eh?
Kwa hiyo mke wangu usahau mboga yangu ya majani.
Hamna shida mume wangu.
Jiandae vizuri leo nawahi kurudi.
Hamna shida. Haya.
Bye.
Haya, kazi njema eh?
Haya. Haya mke wangu, shida salama eh?
Haya, haya. Nakupenda. I miss you.
Nawe pia. I miss you too.
Odi. Odi.
Karibu.
Nimekuja kumuulizia Sudi. Yupo?
Dada, hata salamu. Kuwa muungwana basi.
Ina umuhimu gani sana?
Nikusaidie nini?
Na nataka Sudi.
Sudi hayupo.
Na wewe nani yake?
Mke wako.
Una wazimu? Kwa nini unachukua waume wa watu? Hivi unajua nilikotoka naye Sudi? Kwa nini usemi na njaa yako? Kwa nini ziki zinawapeleka ovyo? Kwa hiyo kokote umedanga, umedanga, umedanga. Leo kanichukulia mume wangu mtarajiwa kweli, lakini jamani. Sasa nakuomba ili uishi kwa amani katika hiki kijiji, uachane na Sudi. Utake umwache, usitake umwache. Ndio utaishi kwa amani. Tumeelewana? Na ninatamani nikija tena nisikukute. Nataka nirudi mwenyewe kwenye utawala wangu. Unajua kiasi gani nampenda? Alafu unaniambia tu kirahisi rahisi. Mimi mume wangu. Hujui moyo wangu unautesa kiasi gani? We dada, sitaki lawama na sitaki shida. Leo nimekuja kiustaarabu. Sitaki unishawishi. Naomba uachane na mume wangu. Mimi ndo mwanamke wa Sudi, kipenzi chake.
Mke wangu. Hivi wewe, huyu mwanamke anatafutia nini? Mara kibao nishamwambia mimi simtaki. Nishamwambia kwamba simpendi. Lakini bado anaendelea kunifuatilia. Imefikia hatua mpaka anakuja nyumbani kukutukana mke wangu. Basi kuna jambo nalitafuta toka kwangu. Na hilo jambo atalipata. Mke wangu, acha kulia. Acha kulia, sitaki nikuone ukiwa unalia.
Hebu niambie kweli mume wangu, unanipenda?
Mke wangu, neno kukupenda mbona limekuwa kama nyimbo? Kila siku nakwambia mke wangu, mimi nakupenda. Ndio maana nikakuoa wewe. Ndio maana mpaka leo niko na wewe. Ningekuwa sikupendi, hapa nisingekuwa na wewe.
Basi nashukuru mume wangu.
Nakupenda pia.
Mke wangu, jiamini. Wewe ni mwanamke pekee ambaye nimekuchagua. Sijaona wengine zaidi yako.
Basi sawa baba toto. Mimi naamini kabisa nitapambana hii vita mpaka tutashinda. Sawa mume wangu.
Unaniamini?
Kuamini mume wangu.
Uko tayari kufa kwa ajili yangu?
Niko tayari mpenzi wangu.
Naomba.
Nakupenda.
Hata mimi nakupenda. Ila nakuomba. Jiamini. Unapokuwa na mimi sawa? Nakupenda pia.
Nakupenda pia mume wangu.
Mke wangu, wewe ndio chaguo langu. Nikiwa na wewe, wewe ndio faraja yangu. Sitotaka nikuone ukiwa na machozi. Sitaki ushinde kujiamini juu yangu. Jiamini unapokuwa na mimi, sawa?
Sawa, lakini jitahidi ongea na yule mwanamke, mimi sipendi.
Yule mwanamke kuna jambo nitalifanya dhidi yake. Kama ameamua kufanya vita, basi vita mimi nitaimaliza.
Sawa.
Na ataachana na wewe, sawa?
Sawa. Nakupenda.
Hata mimi nakupenda pia. Asante mke wangu. Na mabusu matamu sana.
Kwa hiyo wewe mimi unanichukuliaje? Kwa hiyo uziangalie hisia zangu. Hujui nini nakitaka kwako? Na kwa nini nakufuata? Hujui nini nachokifuatafuata nyumbani kwako? Ukijui?
Hivi dada, nikuulize swali. Mapenzi yanalazimishwa? Moyo wangu mimi sio chaguo lako. Chaguo langu mimi tayari upo ndani katulia. Kwa nini unanifuatilia? Mara ngapi nakwambia sitaki kuwa na wewe. Sitaki, sitaki. Nitumie arifu gani ili uelewe? We dada, samani kunisimamisha na kunieleza upumbavu wako iwe mwanzo na mwisho. Unanielewa? Tena sitaki unifuatilie, sitaki. Kwani hujaona wazee wenzio? He? Huko kilabuni wazee kibao tu. Unakaa nao. Kwa nini usiwafuate hao? Dada, nakuheshimu na wewe jiheshimu. Achana na mimi. Usinijue. Jinga mmoja wewe.
Sasa ninachokuambia, uachane na yule mwanamke, unioe mimi. Na ukibisha kitachokukuta hata mama yako mzazi hajawahi kukutana nacho.
Dada, usinitishe. Yaani huwezi ukanibabaisha chochote. Na tena unikome, unikome. Achana na mimi mjinga mmoja wewe. Usinifuatilie mpumbavu. Puh.
Unadaika na rangi ya chai, si ndio? Yaani wanavyofikiri mimi nitamwacha kirahisi rahisi. Hivi anavyohangaika na ile tukunye malake pale, mimi nakaa nachekelea tu, nitawakomesha.
Shemeji,
Besha.
kama unavyoona hali ya kaka yangu inazidi kuwa mbaya tangu mchana nilivyokuja na muda huu, naona hali inabadilika kila saa, kila dakika. Hata sielewi shemeji yangu la kufanya. Shemeji, wewe ndio utakuwa unajua mgonjwa kaka yangu.
Kiukweli shemu, mume wangu alikuwa anaenda chooni. Lakini nikasikia sauti moja tu. Ikabidi nikimbie niende sehemu ya tukio. Nikamkuta mume wangu amedondoka chooni. Ndio hivyo unavyomuona mpaka leo.
Yaani chooni kumfanya iwe hivi, kuanguka chooni. Huko chooni kulimtokea nini mpaka awe hivi?
Mimi sifahamu shemeji yangu. Maana ni hapa nimechanganyikiwa, nimechoka akili mpaka roho pia. Yaani sielewi hata kidogo.
Shemeji. Yaani atoke chooni adondoke bila sababu. Wakati juzi tu, juzi jana nimekuja kakaangu nikuta yuko vizuri. Tena nimekaa naye katoka shamba. Tumekaa naye tu pale nje tunapiga story. Naondoka nasikia kakaangu anaumwa. Tena nakuja yuko hali mbaya. Alafu shemeji ananiambia kweli kaanguka kwenye chooni. Mbona kama shemeji ananiingia akilini?
Yaani mimi hata sielewi shemeji. Yaani sielewi kabisa, naomba tu nisaidie shemeji yangu. Maana hapa nimeshafika mwisho. Yaani akili yangu ishafika mwisho. Mume wangu ndo kama hivyo unavyomuona.
Kuanguka chooni tusumbuke hivi. Tumeanza hospitali. Bado imeshindikana. Tumetumia gharama nyingi hospitali. Madaktari hapa na pale. Kila vipimo tukimpima bado havionyeshi dalili yoyote. Hata dalili ya malaria ile bado. Shemeji. Au kakangu aliiba. Au kakangu alikadhulumu mtu. Au kampiga mtu. Naomba uniambie.
Hapana shemeji. Yaani mume wangu hana tabia hizo. Yaani hapo kijijini tunaishi na watu vizuri sana, hajagombana na mtu wala hana tabia ya wizi wala hana tabia ya nini.
Sasa mimi kwa hiyo kakangu sio kuumwa hivi. Akosa ugonjwa afu yuko hoi hivi. Bado hainiingia akilini. Shemeji, huyu hali yake itakuwa kuna kitu.
Haya, nashukuru. Karibu.
Haya shemeji.
Haya, siku mwema.
Mimi nikaangalia njia huko. Asubuhi taonana.
Haya shemeji yangu.
Haya shemeji.
Haya, siku mwema.
Haya.
Sasa nakuomba ili uishi kwa amani katika hiki kijiji, uachane na Sudi. Utake umwache, usitake umwache, ndio utaishi kwa amani. Unajua kiasi gani napenda? Afu unaniambia tu rahisi rahisi. Mimi mume wangu. Unajua mume wangu unautesa kiasi gani?
We dada, sitaki lawama na sitaki shida.
Kakaangu, naona sasa hivi hali yako inaridhisha. Mbona sasa hivi naona kama hata mtaani unaingia kutembea tembea. Sasa hivi na nguvu nyingi.
Ni kweli. Lakini bado sina furaha kwa sababu shemeji yako yupo ndani kalala. Na ndio maana napita pita kuangalia chochote kitu ili niweze kumsaidia shemeji yako.
Pole sana kwanza kaka kwa matatizo uliyokuta.
Nashukuru sana.
Najua ulipata matatizo makubwa sana.
Ni kweli.
Ugonjwa ulioumwa wewe ndio ugonjwa uliompata shemeji.
Wewe acha tu ndugu yangu.
Pole sana kakaangu. Kaka, najua matatizo ya nyumbani. Na hiyo utakuwa unajua chanzo. Nihitaji kakaangu ni unielezee. Najua tatizo ndani ya nyumba sasa hivi haliishi. Na kwa mnapokezana. Tatizo limetoka kwako limeenda huku, linatoka kwako linaenda huku. Kwa hiyo matatizo ndani yanakuwa hayaishi kakaangu. Nahitaji utatue kakaangu kama wewe kaka.
Juzi nilikuwa naumwa mimi. Nimepona mimi, leo naumwa mke wangu. Na ugonjwa ule ule ambao mimi ulikuwa unanisumbua, leo ndo namsumbua mke wangu. Kwa kweli mtihani juu ya mtihani. Mtihani juu ya mtihani. Na haya yote chanzo kikuu, kuna mwanamke alikuwa ananipenda sana. Lakini mimi nilikuwa simpendi. Yeye alikuwa ananiforce. Kila anaponiona analazimisha mapenzi. Nishamkataza sana, nishamkataa sana. Imefikia wakati mpaka ananitishia. Ananiletea vitisho. Yaani haitoshi. Mpaka mke wangu anamtishia amani.
Lakini kaka, matatizo yote hayo yanatokea, hujahitaji hata kuniambia mimi kama mdogo wako. Kumbe chanzo chote unakijua. Unaniacha tunatumia gharama nyingi. Gharama nyingi kukuguza wewe. Kama unavyojua tumetembea hospitalini kwa ajili yako wewe. Kumbe wewe ulikuwa unajua tatizo kaka. Tatizo ulikuwa unajua kabisa.
Hapana ndugu yangu. Hata ugonjwa wangu wenyewe ulitokea hafla tu.
Baada ya hapo sikuwa nafahamu tena. Kwa hiyo nisingejua kwamba nimerogwa au la. Nilipokuja kupata fahamu, nilijua ni maradhi tu ya kawaida kama binadamu wengine. Lakini vile ambavyo mimi yalivyonitokea, hata mke wangu yamemtokea. Hapo ndipo nimepata picha kwamba huenda huu ugonjwa kuna mtu anasababisha, na si mwingine, itakuwa yule mwanamke. Yule mwanamke mbaya sana. Ni mwanamke ambaye ukimwangalia tu kakaa sura yake ya kichawichawi, macho yake ukiangalia ya kichawichawi. Hata wewe ukimwona utaniambia kwa kaka, kweli unachosema wewe mwanamke sio mzuri. Kwa hiyo mdogo wangu, mimi nisingekuficha kama light ningejua utangia mapema.
Lakini ndugu yangu, kweli kakaangu, iliyopita ilipita, tugange yajayo.
Kweli.
Tuangalie iliyotukuta sasa hivi hayo. Hayo yalishapita.
Aha, wewe mwanamke, hivi unatafuta nini wewe? Unatafuta nini kwenye maisha yangu mimi? Nimeshasema kwamba mimi na mke wangu nitazikwa naye, nitakufa naye. Kwa hiyo huwezi kunitenganisha wewe. Wewe ni nani? Wewe Mungu. Kwa nini usiwafuate wenzio huko? Usiwafuate wazee wenzio?
Eh?
Si umeniroga mwenyewe hapo.
Hujui kama mimi wewe nakupenda? Nakuuliza, hujui mimi wewe nakupenda?
Ah, wewe umpende nani? Nishakwambia si wewe sijui kukataliwa. Hujui kukataliwa na kuuliza?
Sijui kukataliwa, mimi najua kuolewa tu, sio kuachika na sio kukataliwa. Hiyo habari ninayokupa. Nisikilize. Ukitaka uishi kwa amani, naomba uliache lile jananke lako. Lile tipo tipo lako kwa naomba ukaachane nao. Naomba uje unioe. Maradhi yatakutoka, magundu yatakutoka, sijui matatizo gani yatakuisha, lakini ukijisema wewe ndo Alshababi wa mapenzi, mahaba wa mapenzi ndo unajua kwa mwanamke wako, kidogo kinawahusu. Tena bado kibichi nakileta. Mimi ndo gwiji la wachawi kwa wachawi, mimi hapa.
Sasa kama wewe mchawi, kwa nini umeshindwa kufanya maendeleo? Eh? Kwa nini usifanye uchawi wako kwenye maendeleo? Unakaa kazi ya kuroga watu ili wafe. Unanufaika na nini? Eh? Unanufaika na nini? Sasa sikia. Mimi sitaki unifuatilie. Nimeshakukataa mama, tafuta mwingine. Achana mimi, achana mke wangu. Kwa nini unataka kutuua? Tuna makosa gani sisi binadamu? Kwa nini tumekosea nini? Mimi tayari nina mtu wangu. Kwa nini unanifuatilia zabibu?
Nisikilize baba, nisikilize tena unielewe. Tena utege masikio yako, antena yako ya masikio yatege. Siwezi kukuacha. Siwezi kuvumilia nikikuona unaishi na mwanamke mwingine. Na ukitaka kulogwa milele na milele utalogwa. Ukitaka usilogwe, achana na yule mwanamke. Nitazidi kukuloga na utazidi kuumwa, nitakutia gundu, minuksi, mitatizo yote. Hapa kijijini watu wote watakuchukia. Sijui umenielewa. Nitakuloga, nitakufanya kila kitu ninachokijua mimi. Labda umwache yule mwanamke wako, na mimi lazima unioe. Na lazima unioe. Hujui kama nakupenda? Eh?
Hey.
Unataka nifanye nini? Wewe, hisia zangu zote ninazokuletea uzioni. Afu unajitia wewe mwamba, unajitia wewe Alshababi, eti kwa sababu nakupenda, si ndio?
Aha. Hivi wewe umpende nani?
Unaumiza moyo wangu, unautesa moyo wangu.
Umpende nani?
Afu unanisababisha mimi nifanye mambo ya ajabu. Unaniforce niingie kwenye shirika ambazo mimi sijazitaka, yote kwa sababu ya mapenzi yangu, si ndio?
Kama mimi Sudi. Kama mimi Sudi. Sahau swala la kuja kukuoa wewe. Mwanamke mchawi, mwanamke vilauni, mwanamke Israeli, mimi nikuoe, nakuoe, nakupeleka wapi?
Utanioa. Utanioa.
Nakupeleka wapi? Si utaroga familia yetu nzima.
Utanioa. Mimi pia binadamu natamani kuwa na hisia, natamani niwe na mwanaume kama wewe, mwanaume mzuri, mwanaume una kila aina ya idara. Mimi nampata wapi mwanaume kama wewe?
Ah, wewe.
Una voice. Sasa naomba unipende.
Wewe.
Sitaki uyatibue. Utake utanipenda, usitake utanipenda. Na hili sio lazima. Hili trekta liloharibika. Mlimani linasukumwa.
Yani tumetoka ni kule mwanangu ni mimi sielewi ni nenda nyumbani yani kwa sababu
Sasa hebu mbona kama unaona feri ndugu yangu maskani kwenye siku nini? Sema sasa mimi na kitu nataka nikwambie au vipi? Maana wewe kwa nimekaa nimekusikilizia nikwambie ndugu yangu labda unaona unaweza ukanishauri chochote kitu lakini nimeona kama sielewi unajua. Yule bla zangu si unamjua lakini yule jirani yangu hapo kati hapo yule.
yani huyu Sudi.
Huyo Sudi amemjua wewe huyo Sudi huyo. Sasa bwana alikuwa anaumwa. Umenielewa hapo eh? Aliumwa sana.
Unajua ni mimi nikitoka shamba ni naenda nyumbani yani kwa sababu nikitoka nyumbani yani niko shamba. Yani nakuwa ni habari za ni ya hapa kijijini yani Sina ganazo kabisa ni. Au vipi? Amefariki au?
Amefariki wapi? Maana kama unaona unaweza kuwa na mazingzong ndugu yangu, unafeli bwana, afariki wapi sasa? Tatizo ni kwamba ipo hivi, yule jamaa kuna demu, inavyosemekana ni story za chini chini, kuna demu alikuwa anapendana naye. Lakini sasa jamaa yeye inavyoonekana yule demu alikuwa mfagili sana kivile. Umeelewa hapo? Sasa yule demu alikuwa anamfagilia mchizi. Kila akimfuata akimwambia mchizi, bwana mimi nataka niwe na wewe, nataka unioe, jamaa anamtolea nje. Mimi nataka bwana nini, jamaa anamtolea nje. Dakika za mwisho huyo jamaa huyo brother zangu jirani yangu huyo Sudi huyo. Ikabidi bwana atafute demu mwingine. Si unajua maana akaona kama vile dharau, nitakaje mwenyewe kinyonge nyumbani, mimi kisa kupika nini? Akaona dharau. Si unajua? Ikabidi atafute mtu mwingine. Sasa mtu mwingine tukaja tukasikia ndoa. Si unakumbuka? Tukuja kusikia ndoa mwanangu, hii yasianze yaliyomo yamo. Yule demu wake sawa mwanzo yule kile kidemu kichuo kinamsumbua. Kikaanza kumsumbua jamaa. Dakika za mwisho kwenda mpaka nyumbani pale bwana, anaenda nyumbani anatia furugu kwa yule mwanamke. Mwanamke tu maskini ya Mungu, mpole maskini ya Mungu. Unajua? Lakini cha ajabu yule demu anatumia masuala ya ndu.
Yaani wewe mwanangu unazingua ni.
Sasa mimi nazingua nini sasa?
Yaani umenisimamisha hapo mwanangu, unaongea habari za kishirikina ni.
Babu bwana, babu, bwana babu mimi bwana sio kihivyo.
Kwa sababu yaani huo si uchawi unamzungumzia hapa mwanangu.
Katupa bomu kwa mchizi. Bomu limetiki. Jamaa wiki mbili yuko ndani tu mwanangu. Afanye kazi, afanye nini, yani yeye ni mwendo wa kutoka nje, kwenda kukojoleshwa, kwenda yani yeye afanye chochote kile, si unajua? Lakini sasa ndugu jamaa na marafiki wakaona, bwana sio kweli bwana. Huyu bwana ndugu yetu bwana. Kwa nini wa hivi? Ikabidi wapeleke kwa mganga wa kienyeji. Hangaika sana kwa waganga huko, pita huku na kule huku na kule, lakini sasa jamaa akaja kupo. Lakini cha ajabu bwana nani? Ile jana nakuja kupata taarifa kwamba naye mkeo anaumwa hivi ninavyoongea na wewe, wanasubiri ambulance ndugu yangu.
Yaani hapo nahisi yule mwanamke amekosea ni mwanangu yani. Yaani hapo ameharibu. Yaani
Sasa karibu nani? Karibu yule ambaye kaenda kuolewa naye au karibu yule ambaye alikuwa anampenda ambaye kamloga mchizi na mkeo?
yule mwanamke ni alimpenda ni huyu, yani huyu yani Sudi yani mwanangu yani.
Sudi. Sema
Yani ilibidi yani mwanangu yani. Yani yeye ni mwanangu yani. Kwa sababu yani amlogi mwanaume yani mwanaume kwa sababu gani yani mwanangu? Kwa sababu yani
Sema nini bwana Isaya? Ndio mimi nakwambiaga bwana niwage nakula mipepe tu. Mapenzi saa moja unajua mazingzongo mapenzi. Ndio maana mimi kupenda sasa hivi mimi sitaki kabisa. Wewe ushakuja kusema kwamba eti nanili bwana Maneke amependa.
yani
Sasa maisha gani ya kwanza kurogana?
nikuulize yani kitu kimoja ni wewe yani ushakupenda?
Mimi kupenda sijawahi kupenda. Toka nizaliwe mimi sijawahi kupenda. Nampenda mama yangu tu na Mungu na baba yangu, si unajua?
Ndio maana yani ndio maana ni maumivu yani ya mapenzi yani wewe uyajue ni kwa sababu yani unaona sisi yani mimi nilitendwa ni na mapenzi yani kwa sababu moyo wangu yani mapenzi yani yanumiza ni moyo kwa sababu yakikuumiza ni moyo unasema ni mimi sitaki tena yani mapenzi yani kwa sababu yani ukipenda tena utakuja kupenda kwa sababu tunaweza tukalogwa
Na Da. Au vipi? Da, lakini amini.
yani maisha ya hapa
Sema tuendaje sana wewe unaongea sana.
yani usiloga ni mwanangu yani pambana ni utafuta hela.
Aya we mganga, cha kunitegulia mtego wangu ndo nini? Na ule mtego mwenyewe nimeutega, nilivyoutega wewe ulikuwepo. Ulijua nimepoteza masaa mangapi kutega mtego wangu? Ulijua na kuuliza? Sasa nimekuja kukuonya.
Na hapo ilikuwa njia nije kwako. Hivi kwa nini unatufuatilia sisi? Kwa nini unatufuatilia maisha yetu sisi? We dada. Wewe kufuatilia maisha yetu sisi? Na kwa nini unamtesa kaka yetu? Umehama bado na uhama kwa kaka yetu umeenda kwa shemeji. Kwa nini? Unafuatilia familia. Umekosea nini?
Sasa nisikilize. Nilichomlogea ndugu yako ni mapenzi yangu. Na habari ya kuja kunitegulia tegulia mitego yangu iwe mwisho na mwanzo. Hili fundisho. Hili ni fundisho. Rudia. Sasa ninachokuambia, cheza unakochezaga. Cheza unakochezaga. Usinipande kichwani.
Unipande kichwani.
Yule kakaangu lazima nimfuatilie. Yule familia yangu. Yule kakaangu na mimi mdogo wake. Nahitaji nimfuatilie. Na mimi ndo kila kitu, ni mdogo lakini kwenye mambo mengine ni mkubwa. Lazima nifuatilie kakaangu.
Una ukubwa gani? Una ukubwa gani?
Na nimemfuatilia mara mpaka kapona nimemuona. Iweje tena ukamfuatilia mke wangu na shemeji yangu?
Sasa nakwambia nimeshalitupa fataki langu kwa shemeji yako. Ole wako. Uje ulitegue tena kitachokukuta. Fataki nitalolileta 35,000.
Tegula kulia mwenyewe.
Jaribu uone.
Subiri. Subiri rudi nyumbani wewe. Mtoto akiko unatuita mambo ajabu ajabu kijijini hapo unakosa amani. Ala, nani kukataa wewe? Kwenda zako huko.
Unajua mume wangu mimi namuonea huruma sana Sudi. Yaani anapitia wakati mgumu, yani wakati mgumu usioelezeka. Yaani hata ule wakati wa wana wa Israeli kule Misri, yani wale wana afadhali. Sudi ana matatizo, matatizo, matatizo.
Umejifikiria nini mpaka umeongea hivyo mke wangu?
Mume wangu juzi kapona yeye, hajapumzika kidogo. Mke wake anaumwa, yuko hoi maututi, yani wale wa kesho.
Mke wangu, unajua nini? Tatizo ni mapenzi.
Mapenzi?
Sasa hivi pamekuwa kuna mchezo wa kuektiana lavu. Watu wanaektiana sana mapenzi, yani tena sana tu tena sana. Utakuta mtu anakuwa na tamaa kitu fulani. Usio unanielewa hapo?
Sasa
Kutokana na tamaa alizokuwa nacho kitu fulani, basi utakuta yeye anakajione hodari kwa tamaa hiyo kitu ambacho anakitaka. Akishakipata tu, basi mambo yanakuwa yamekwisha. Lakini inavyosemekana huyo Sudi, kuna mwanamke alikuwa anamkubali sana Sudi.
sasa kwa hiyo kumbe kuna mwanamke ambaye ndo anasababisha matatizo haya.
Mwanamke huyo au ni wanawake? Umalaya nao sio mzuri bwana, sio wanaume, mke wangu.
Sasa umeanza. Umeanza na wewe.
Nimeanza nini sasa?
Sasa umalaya na tatizo hili vinahusiana.
Nikuulize kitu. Wakati wale wanatongozana mimi nilikuwepo au wewe ulikuwepo? Au na wewe yule jamaa unamfagilia nini? Kuwa makini. Kwa sababu sasa hivi mambo yamebadilika. Usione mtu paka anaumwa akafikia hali ile. Tatizo ni utamu. Kwa hiyo kama tatizo ni utamu, alishobokea mwenyewe dundo kwa mtoto mweupe kama yule, mwache. Ndo nanili ile adhabu yake.
Yaani wewe bwana unataka, yaani nacheka wakati mimi nina simanzi moyoni. Lakini kitu kimoja mume wangu, yule ni mwanaume mwenzio. Sijamaanisha kwamba eti ana uhusiano na mimi, maana wewe uchelewi kubadilika. Yaani yule ni kama ndugu yako. Unaonaje mtafute njia ya kumsaidia kijana mwenzenu?
Tukamsaidie.
Mkamsaidie, yuko katika matatizo makubwa sana. Yaani anatia huruma mume wangu. Hebu kuwa na moyo wa binadamu kidogo tu, karibisha moyo wa kibinadamu.
Kwa hiyo unavyoniambia kwamba mimi niwe na moyo wa kibinadamu, kwa hiyo mimi hapa na moyo wa sokwe au nishakuwa King Kong eh?
Na umeanza, yaani wewe kwa kumaanisha.
Lazima nimaanishe kwa sababu ujue wewe unashindwa kunielewa. Ushanielewa? Nishakwambia kwamba wale walikuwa wanaitiana mapenzi. Yamkini labda demu alitokea kumkubali jamaa, jamaa naye akajaribu kumuoneshea love fulani, afu dakika za mwisho akaona demu Ayusha akaachana naye. Demu kaamua afanye yake. Mimi ni kama rafiki tu. Mwacha afanye mambo yake. Wakati wanatongozana mimi nilikuwepo. Baby, mbona unakuwa hivyo?
Mume wangu.
Unajua unazingua sometime moja eh?
Mume wangu nisikilize.
Yaani mimi nimerudi na unatakiwa kabisa unitengee maji ya kuoga niende nikaoge nipumzike, lakini wewe umeniita hapa nje kuelezea habari za Sudi.
Ni sawa, ni wajibu wangu.
Kwani wakati wanatongozana mimi nilikuwepo?
Nipe basi nafasi nipate kukuelezea. Ni wajibu wangu mimi kutengea maji ya kuoga, sijui chakula, lakini swali nalo lina umuhimu. Hebu fikiria ungekuwa ni wewe ndio tatizo hili linakukuta. Na unavyosema kwamba yule ni rafiki tu, sio ndugu, sijui ni na kwamba na mimi ipo siku nikipata tatizo unaweza ukanikimbia kwa sababu sio ndugu, mimi ni mke wako, tumekutana tu ukubwani. Kila mtu ana meno kibao mdomoni. Sio vizuri mume wangu.
Kwa
Rafiki yako ni kama ndugu yako, hujui anayekuokota nani mume wangu.
na basi sawa mke wangu, ila tu kwamba cha msingi kwamba tuwe tu makini, unajua eh? Wewe kama umenipenda mimi, niambie ukweli, tukae tuishi katika misingi mizuri kama mume na mke. Lakini pakisha kuwa na mapenzi ya kukutana love, mwisho wa siku ndo kama wewe hivi unaweza kwa mganga ili mimi nikupende zaidi.
Wewe ndio umeenda kwa mganga, maana hata hizi pete hizi zitoka kwa waganga.
Ndo mnavokalili hivyo. Wewe unajua pete ya nini?
Za waganga hizi na sijui Freemason.
Au vipi?
Maana sikuelewi hapo kupenda penda.
Na ndio maana umenasa kwa kidume, si unajua ile.
Mesha, mimi nimekuita hapa wewe kama mwanamume mwenzangu. Najua kwa hili nitakalokueleza itakuingia akilini na utalifanyia kazi. Kifupi, dada yako mimi ananitaka. Ila dada yako mimi nishamkataa.
Sudi, naomba tuheshimiane. Ulichonitia ndio hicho. Umeagiza watu waniite. Nimetoka huko yote kwa hekima yangu na busara yangu. Nimetoka huko nimekuja mpaka hapa. Ndio nakuja kuniambia ujinga kama huo.
Mwanangu sio kukutusi wala kukufedhesha. Ila hujajua kwa sababu gani nakwambia hivyo. Dada yako anaforce mapenzi kwangu. Lakini mimi nishamkataa tangia muda. Lakini pamoja na kumkataa bado anaendelea kunifuatilia maisha yangu. Imefika wakati mpaka ananitishia. Ananiletea vitisho mimi, na nishamwambia kwamba mimi tayari na mtu wangu. Tayari nishamweka ndani, lakini bado anaendelea kunifuatilia. Hiyo yote 9, 10, imefika wakati mimi mpaka nandoga. Mimi niliumwa, mimi. Niliumwa, kidogo nife. Pamoja na kwamba kaniroga mimi, isitoshe bado ananiroga mpaka mke wangu. Sasa hivi mke wangu yuko hoi kitandani. Ugonjwa ambao mimi nimepona, sasa hivi anao mke wangu. Na nimegundua hilo kwa sababu tayari nimeshaona kwamba kitendo ambacho anachofanyia mimi dada yako na vitisho vile, nimegundua moja kwa moja kwamba ni yeye, lazima ni yeye tu ndio aliyosababisha yote haya. Sasa nakwambia, nenda kumwambia dada yako. Tena kamsisitize dada yako aachane na maisha yangu.
Sudi, nimekuelewa. Nimekusikiliza tena kwa umakini mkubwa sana. Nataka nikwambie kitu kimoja. Swala dadangu kukuhitaji wewe, kukusumbua wewe, kukutaka wewe, nitaenda kuongea naye. Tunaelewana vizuri? Lakini kwenye swala kusema sijui dadangu amekuroga, amemloga sijui mkeo, katika maisha yetu hatuna sisi uchawi, hatujai kumloga mtu, hatuna mambo ya kiwizadi wizadi mpaka hivi unavyoniona. Umeanzaje mpaka unasema swala kama hilo?
Sikia. Dadako kutokana na vitisho ambavyo alivyokuwa ananipatia mimi, vitisho ambavyo alivyokuwa anampatia mke wangu, na mimi ukizingatia hapa mtaani mimi sina ugomvi na mtu yoyote, sijawahi kumtukana mtu yoyote, sijawahi kupigana na mtaani. Wewe ushasikia kusikia mimi napigana na mtu?
Sijawahi kuona umegombana na mtu. Labda nikuambie kitu kimoja. Yawezekana kama uliinua mguu wako ukaenda kwa mganga. Waganga wana mambo haya. Cha kwanza anakupokea kwa sababu ya mahitaji ya pesa zako. Cha pili anaweza akakwambia chochote anachojisikia yeye. Fulani kakuloga, fulani kakufanyia hivi.
Sasa dada yako mimi alikuwa ananipatia vitisho, na kwamba hivyo vitisho vinaonyesha kabisa kwamba yeye ndio anasababisha haya, kwa sababu imefikia hatua mpaka mke wangu anamwambia kama akiendelea kuwa na mimi basi maisha yake yatakuwa hatarini. Na kweli kama unavyoona sasa hivi mke wangu yupo kitandani. Kama sio yeye dadako atakuwa ni nani? Hebu fikiria kama wewe kweli, kama sio yeye dadako.
Nimekusikiliza kwa umakini zaidi. Naenda kulifanyia kazi. Sasa hivi ninapokuambia mguu ukitoka hapa unaenda kwa dada moja kwa moja. Sawa?
Sawa, mimi nitashukuru sana.
Usijali.
Endapo maisha yangu yakiwa salama mimi nitashukuru sana.
Usijali ndugu yangu.
Tuko pamoja. Mesha alifanyia kazi ndugu yangu.
Dadangu, niseme samahani na nikuombe sana radhi kama endapo nitachokiongea labda nitakukosea. Samahani sana. Kuna taarifa ambazo nazipata hapa kijijini. Siku ya kwanza, siku ya pili.
Kwani unataka kuongea nini? Maana misamaha mingi, mara udogoni. Wewe kama unataka kuja kudundia hela hapa sema. Na mimi leo mpunga ule pale, nimekosa hata 100 leo. Sina hata hela. Kwa hiyo useme mapema, nijue kama ninacho nikupe, kama sina nikwambie.
Hapana dadangu, sihitaji hela leo, wala simaanishi hela. Labda niulize swali. Tokea utoto wangu mpaka hapa nilipofikia, nishawahi kuvunjia heshima dadangu ama kukukosea?
Hujawahi.
Kuna taarifa ambazo nimezipata kidogo sio nzuri dadangu.
Taarifa gani?
Nimekutana na mtu mmoja anaitwa Sudi. Ana malalamiko makubwa sana kuhusu wewe.
Malalamiko gani?
Anasema unamsumbua. Yaani wewe unamuhitaji, unamtaka kimapenzi, lakini yeye hakuhitaji.
Kwanza hizo tabia wewe za kunifuatilia mimi umezianza lini? Na kwa nini unifuatilie? Ishia hapo hapo, sitaki.
Dadangu, tokea hapo awali wakati tupo na wazazi wetu, sio baba, sio mama, hatujawahi kufunzwa kwenye maadili haya. Na tokea utoto wako sijawahi kukuona ukiwa na taarifa za nani, taarifa zote za ajabu ajabu. Hapa kijijini kote kila mtu anakuzungumzia wewe. Kwa nini unakuzungumzia wewe vibaya dadangu? Unanivua nguo mimi mdogo wako, mimi ndo najisikia haya. Haya, mwisho wa siku umeamua kumloga kaka watu, nasikia alikopo hoi bin Tabani. Haya, amepata uweni yeye, ukampiga tena na nani? Na mkewe. Mkewe anaumwa tika tika.
Kwa hiyo wewe uchawi unaujua.
Hapana, mimi sifahamu.
Na nikikuuliza uchawi una rangi gani utaniambia.
Hapana, mimi sifahamu.
Na kama mimi ningekuwa mchawi, wewe nimekulea leo? Nimekaa na wewe leo tangu udogo wako unakulia kwenye mikono yangu. Leo nitangaze mimi mchawi?
Dadangu, usifanye ujinga kama huo. Usifanye upuuzi kama huo. Kijijini kokote umekuwa gumzo wewe. Yaani wewe ndo unalazimisha wanaume. Wapi na wapi? Sijawahi kuona ukiwa na mafunzo kama hayo. Unanitia aibu mimi dadangu. Unanikosea mimi heshima. Nashindwa mimi kutembea huku nikijigamba. Dadangu jamani, anafanya eti ujinga kama huo. Nini unachokifanya?
Mesha, tuheshimiane. Na heshima ifuate mkondo wake. Sio hivi unavyoniangalia sasa, mazoea yanazidi yanapanda yanapanda yanapanda, mwisho wa siku unataka kunitomasa tomasa utosi wangu. Sitaki. Huyo na Sudi wako. Uko mnakokaa kunizungumzia mimi sipendi. Kwa hiyo wewe unaungana nao, si ndio? Unaungana nao?
Hapana.
Naomba unisikilize Mesha. Kile chenye haramu kwako halali kwa wenzio, na chenye haramu kwa wenzio halali kwako. Hivi unaona wivu mimi ninavyofuatilia nini Sudi, si ndio? Unaona wivu mimi ninavyofuatilia Sudi?
Samani.
Eh?
Sijakuelewa hapo namaanisha nini?
Kile unachokula wewe, umenielewa, kwa wenzio haramu, na kile wanachokula wenzako kwako wewe ni haramu, umenielewa?
Dadangu.
Kwa hiyo wewe unataka mimi ndio nikutongoze wewe? Au shida zangu unataka uzimalize wewe? Sitaki Mesha. Tuheshimiane. Usinipande kichwani.
Basi naomba nisamehe, naomba nisamehe. Chonde sitorudia tena. Lakini ili naloongea naomba likae akilini.
Sudi. Si ndio yeye? Sudi. Bwana, hebu subiri kidogo. Mbona oya oya afu kama vile mtu ambaye una mawazo hivi nini? Vipi ndugu yangu? Kama kaa.
Wema.
Sudi. Na kweli ukiangani mwenyewe japo sasa hivi umepungua pungua ndugu yangu, vipi lakini kwema?
Ukwema upo. Lakini kama unavyojua shemeji yako ni mgonjwa, yupo kalala tu kitandani. Na mimi nimetoka sokoni hapo kumchukulia matunda haya kidogo nikamtengezeka juice.
Kwani Sudi tatizo ni nini? Maana ujue sielewi. Kuna wengine huko mtaani wanasema kwamba oh yule kalogwa sijui. Kuna wengine wanasema labda malaria sijui na nini. Lakini kama ni magonjwa ya madogo madogo, kwani hospitali hujampeleka mkeo mpaka dakika hii? Umeshampeleka?
Bwana Maneke, shemeji yako anasumbuliwa na malaria. Ya. Ukiangalia kwamba na UTI nayo imechanganya humo humo.
Anasumbuliwa na malaria?
Ndio.
Shemeji, unajua ukweli umeweka mtu huru. Hebu kuwa mkweli upate msaada.
Uko sahihi.
Usifiche.
Jamani, mbona siwaelewi? Mnahitaji ukweli gani? Eh? Hichi ninachowaambia ni ukweli. Mke wangu anasumbuliwa na malaria.
Hapo mimi nahisi kuna kitu kinaendelea kwa sababu ujue sio bure, na hata mimi nahisi wewe mke wangu utakuwa upo sahihi kabisa. Naamini kile ambacho ananiambia. Yaani anavyoonekana tu kama kuna kitu fulani ambacho anakificha ficha huyu.
Yaani mtu ambaye anaumwa malaria, ukimtizama tu Lazima unajua kwamba huyu kweli ni malaria. Lakini mke wako mbona haonyeshi dalili za malaria wala UTI? Hebu kuwa mkweli shemeji, upate msaada.
Hichi ninachowaambia kimethibitishwa na madokta. Madokta wamethibitisha kwamba mkeo anasumbuliwa na UTI na malaria. Sasa nashangaa nyie mnapokataa. Sasa siwaelewi haya maneno mnayatoa wapi?
Lakini siku zote mficha maradhi kifo mumbua. Kwamba chanzo cha matatizo ya mkeo ni ugonjwa. Nasikia mkeo kalogwa na aliyelogwa ni mtu wako ambaye unamjua vizuri matandu mpaka makucha. Sasa nashangaa unasema sijui malaria.
Wewe haya maneno kakwambia nani?
Bana wewe usimkaripie mke wangu bwana.
Samahani, samahani, samahani.
Kwanza wewe hebu njoo kaa huku.
Ngojeni. Haya mambo tutaongea baadaye. Ngoja mimi nimwahi mke wangu nikamtengenezee juisi. Sasa
Sasa sisi tumekuita hapa ili tujue kama watu wako Sudi.
kwa hiyo nini jamani?
Sasa mambo gani hayo tena?
Shemeji. Shemeji.
Ina maana yale uliokuwa unaniambia ni kweli kwamba huyu mtoto amerogwa?
Nilikuwa nakwambia mume wangu unanibisha unabisha, leo umejionea mwenyewe kwa macho yako. Huyu chanzo cha mke wako anajua mke wake anasumbuliwa na nini. Upo.
Ndugu wangu Mawazo, naona huu mwaka kama vile nimerogwa. Ni mwaka ambao wa matatizo, ni mwaka ambao wa maradhi, na sijui mwisho wake itakuwa lini, kwa sababu kama nimetoka kuugua mimi na nikapona, leo hii mke wangu hivi huu mwaka kweli tutakuwa salama kweli ndugu yangu?
Kaka, najua sio mwaka mbaya kwako tu, hata kwangu mimi pia. Najaribu kupigana, najaribu kupambania maisha yenu, lakini naona bado yanatuandama mizigo. Kaka, najua yote unajua mwenyewe, chanzo chote unakijua wewe. Nahitaji unielezee kaka, naomba unielezee na kuomba
Ndugu yangu, kama ningelijua mimi nadhani kama light ningelijua na haya yasingetokea. Mimi sijui chochote, sijui chochote. Ni kitu gani ambacho kinatuandamandama kwenye maisha yetu na kinatafuta nini?
kaka. Ninavyojua ugonjwa huu sio wa kawaida,
Ni kweli.
ninavyosemekana na chanzo wewe kakaangu. Kutembea tembea kwangu, pita pita kwangu, nimegundua wewe ndio chanzo kikubwa. Kwamba nasikia kwamba ulikuwa na mahusiano na binti fulani hivi, na yule binti inavyosemekana wewe umemkataa, ndio chanzo chote hiki.
Wewe haya maneno umeyatoa wapi? Kifupi ni kweli kuna mwanamke alikuwa ananitaka, lakini mimi yule mwanamke nilikuwa simtaki, na alikuwa ananiforce sana. Isitoshe alikuwa ananipatia vitisho vya kila aina, na hata mke wangu alikuwa anampatia vitisho. Kwa hili uliloliongea, mimi nahisi kweli atakuwa huyo mwanamke.
Ndio maana nakwambia wewe ndio unajua chanzo chote. Leo ndio mbaya anayetusumbua familia yetu,
Kumbe
ndio mbaya anayetokomeza familia, anayetia hasara familia. Kaka, nahitaji tugundue mbinu, tunahitaji tufanye mafanikio kwenye familia yetu, ili familia ikomboke. Kumbuka kakaangu, nilishakwambia wewe unajua chanzo, niambie, lakini delete kunikatalia. Na hata asubuhi nilikwambia kama nakumbuka.
ndugu wangu, yaliyopita si mbele. Kilichokuwepo sasa hivi, tafute tu njia gani ya kuweza kumtibia mke wangu. Fanya kama ulivyofanya kwangu mimi. Naamini nakutegemea kabisa. Naamini uwezo uliotumia kwangu mimi, hata kwa mke wangu utautumia huo huo. Tafadhali ndugu yangu, naomba umsaidie mke wangu.
Kakaangu, usijali. Dawa niliyokutumia wewe, niliyokutibu wewe, nadhani na shemeji itamtibu kabisa.
Kweli.
Sawa. Mimi naona kama umekuja na dawa, mfanyie ndugu yangu, tunachelewa tu. Mke wangu apone, arudi katika hali yake. Nampenda sana mke wangu.
Usijali kakaangu. Kaka. Kuja nikupaka kwanza wewe.
Mimi? Sawa, hakuna tatizo.
Usijali, dawa yenyewe inawasha kidogo hiyo. Unajua tena.
Naiona. Alafu kali kali.
Hiyo ndo dawa yenyewe, ndio maana kuitwa dawa. Hiyo mikono hawezi kabisa kunanilia.
Hii mkono. Unataka mkono gani?
Mikono yote, mikono yote.
Yote.
Mikono yote. Toa magonjwa yote hapa. Baada ya masaa 4 tu hapa.
Atakuwa mzima si?
Hali yake inarudi vizuri.
Tashukuru sana kama mke wangu akipona.
Hii kilemba unaweza kumtoa?
Nini?
Kilemba hicho.
Kilemba?
Kichwani.
Kwa hiyo anatakiwa na uko usoni, si?
Na kichwani hapo kidogo.
Haina tatizo, fanya tuweze mradi kwamba apone. Cha muhimu ni uzima tu. Kwa ni samahani kidogo. Labda mganga atapona. Sana mimi. Tayari.
Kaka hapo tayari. Ila baada ya masaa 4 hapo nadhani atakutengea hata maji ya kunywa.
Mke wangu.
Niambie mume wangu.
Huwa nafurahi sana napokuona.
Kweli?
Yaani niseme kwamba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata mwanamke ambaye ananijali, ananipenda. Muda wote natamani niwe naye.
Nashukuru pia mume wangu. Hata kukuona hivi ukiwa mzima leo. Najisikia furaha sana yani. Yaani nina furaha leo iliyopitiliza yani.
Unishinde mimi lakini. Mimi ni zaidi. Yaani furaha niliyokuwa nayo. Mpaka leo hii navaa nguo. We, nina furaha sana mke wangu.
Niambie mume wangu.
Mke wangu, kwanza nianze kwa kushukuru. Kwa kweli mke wangu umenipigania. Yaani umefanya jitihada nyingi sana dhidi yangu. Yaani niseme bila wewe, sijui ingekuwaje. Laiti angekuwa mwanamke mwingine, kashaniacha kwa hali niliyokuwa nayo. Wewe umeonyesha kuwa mwanamke bora. Mwanamke ambaye unajielewa, si mwanamke tu. Wewe ni mwanamke bora. Na namshukuru Mwenyezi Mungu sababu nilifanya chaguo sahihi. Kukupata wewe ni chaguo sahihi kabisa. Na ulistahili kuwa na mimi.
Nashukuru mume wangu. Lakini yote kwa yote, mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yaani sifa na utukufu arudishiwe yeye ambaye amefanya miujiza hii mpaka leo upo hapa.
Kweli, kweli.
Yaani na upo vizuri.
Kweli.
Lakini pia mume wangu, unajua nilikuwa nikikaa nakuwa na mawazo, naumia moyoni kukuona mume wangu unaumwa, na wakati tumezoea tunakaa tunapiga story tunataniana.
Tunaenda wote shambani, tunasaidizana kila.
Lakini yani ilifikia wakati da, lakini nikasema tu nitazikwa na wewe kwa kweli.
Mke wangu, unajua nini? Kwenye maisha kuna mitihani. Na hii ni mitihani ambayo ilikuwa inakupima kwamba kweli unampenda. Lakini Mungu kashaonyesha kwamba kweli unanipenda. Na mimi nitaendelea kukupenda. Niko tayari kuzikwa na wewe mke wangu.
Sasa nisipenda wewe, nani mwingine nitampenda?
Si ndio hapo.
Wewe ndio chaguo langu.
Na wewe ndio chaguo langu. Asante sana.
Lakini pia mume wangu, shukrani zingine tumpatie mdogo wako.
Na ni Mawazo.
Maana alipambana, alikuwa halali usiku na mchana.
Na kweli Mawazo mdogo wangu nimemuona tangia tukiwa hospitalini kule, amekuwa akifanya jitihada nyingi sana na mpaka hapa nyumbani. Kwa kweli hata yeye pia namshukuru sana. Yaani bila yeye naye Kushirikiana na wewe. Sijui ingekuwaje. Lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu, leo niko na afya.
Kwa kweli.
Ni Mungu wa rehema, Mungu wa baraka. Na vile vile mwanamke bora, si bora mwanamke, wewe ni chaguo sahihi.
Mama mwenyewe hata sielewi. Yaani kifo kimekuwa kifo cha utata.
Sana.
Mbona angekuwa anaumwa kwamba tumemuuguza hata mwezi au tunavyompa dawa hivyo, hata kama angekunywa hata dawa tu tunajua kweli mtu anaumwa sana, alikuwa anaumwa sana ndio maana kafa. Lakini
Yaani kaja hapa amekula chakula anachukua hapa anaondoka, mama anaenda kulala nyumbani. Asubuhi mtu unaambiwa mtu amekufa. Jamani, kufa huko imekuwa kuwaje mtihani huu jamani?
jamani,
Kweli kila mtu anakufa na kifo chake, mwingine kalala, mwingine anaongea, mwingine anafanyaje. Lakini hasa laki yani hatari. Yani silali, sipati usingizi mwanangu unavyoniona. Toka kipindi kile umati umejaa ndugu hapa mpaka ndugu wote wameondoka wametuacha wenyewe, silali usingizi. Sina hata amani, sina hata raha mwanangu unavyoniona.
Mama yache ni kaka.
Yani hata chakula ni kila akipiti rohoni. Kama unavyoona ni kila tonge mbili basi nimeacha. Kila nikiwaza.
Mama basi tu mama, yani tufanye tu kazi ya Mungu haina makosa.
Ni kweli, ni kweli. Ila mawazo lazima, uchungu lazima, kuwaza lazima. Si umenielewa mwanangu? Kwa hiyo ndio hivyo. Kaka yako wenyewe mlikuwa wawili. Leo sasa uko peke yako. Unaniangaliaje? Kila mtu ukiwaza mawazo akaichakula akipiti rohoni. Basi ndio hivyo, utafanyaje sasa? Utafanyaje? Ndio hivyo. Mtihani. Mtu kila ukiwaza, yani akili haiji. Akili hainipi kabisa. Mawazo hayanipi kabisa. Kila nikikaa mwanangu, yani sielewi nafanyaje. Sielewi kabisa. Ila sawa. Hatuna jinsi.
Basi mama tufanye tu kazi ya Mungu haina makosa.
Kabisa. Twende kazi. Mipango utafanyaje mipango? Hivi ulikuwa wapi? Mzee uko ujue nilikuwa nakutafuta.
Mama, nilikuwa nimeenda kwa shangazi na sikujua.
Hey, ulienda kwa shangazi yako kumbe. Ajambo.
Jambo.
Naona wewe ulienda kwa shangazi yako mwenye shida ya udugu, si ndio?
Mama, sikuelewi.
Nimekwambia hivyo kwa nina maana kukwambia wewe una shida ya udugu. Hivi shangazi yako toka tumalize Tanga. Akaondoka papya. Hivi kesho kutwa. Haya, huu mpaka ile wiki ya tatu ajaja. Afu wewe bado mtu huyo wewe bado unafuata nyumbani kwake kwa kazi gani?
Ndio mama, kumbe. Alafu msiba tulivyoisha ndio wa kwanza kuaga kuondoka.
Hey. Sasa wewe vipi? Ukumbuki hilo? Au ulijisahau mwanangu?
Nakumbuka. Mama nijisahau. Alafu cha kushangaza ni kwamba hata nilipofika nyumbani kwake alikuwa anajichekelesha huyo, anajiongelesha huyo. Hey, hatari.
Kama kawaida yake tena. Shangazi karibu. Yaani hatoshi kabisa wewe. Utasema anakaa mbali hapo tu. Alipi nauli mama kama akija hapa, atoi sijui kitu gani, anapanda pikipiki hapa, anapanda gari hapa.
Hapandi. Hapandi.
Si uko hapo tu hivi kushindwa kusema ngoja nikamwangalie kwanza efi yangu. Yote hayo yanamshindwa. Hivyo kwa utasema mtu yuko sawa sawa.
Sio sawa, yaani sio sawa kabisa.
Yaani leo ungeniaga mwanangu, ningekwambia marufuku kwenda. Haiwezekani leo hii sasa hivi tunapata wiki ya tatu.
Kimya.
Ashindwe kuja hapa kweli kimya. Hivi afu siku yenyewe ya yatima itakuwaje?
Ndio hapo sasa mimi nimekuta akachangamka, hana hata habari.
Au tukafanye kumuita. Jamani huku kikao wakati endo vipi hivi kikao kitu na kalini kikao cha kwanza tumeshapanga.
Ndio.
Tumekaa wenzake hapa na yeye hajatokea. Sasa anataka mimi ndo nimfuate niende nikamwambie.
Hapana, wakati wewe ndo umefiwa. Kweli nakuja kweli.
Yaani masikujua ananitibua sana, anijui huyu. Mimi mwenyewe mwandazimu kama yeye.
Sasa mama, mimi nimekaa hapa nimeona nyumbani kuchoka choka, nikasema niende kwa shangazi, kwa shangazi ndio mtaa pili hapo karibu.
Ila ndio hivyo, haiwezekani we mtu, sisi hapa tuna mitihani akose kuja hapa. Ana maana gani?
Ndio.
Anafikiria nini katika kichwa chake, katika mawazo yake, anachowaza yeye nini?
Yaani mama, sasa hivi hapa ndo nimeshtuka.
Kama sio udhaifu.
Ndo nimeshtuka sababu alikuwa anajichekelesha sana.
Kwa hiyo ndio hivyo ninavyokuambia. Ungeniaga. Ningekwambia tulia hapo, kama umechoka nenda kateke maji kisimani.
Alafu kwa upande wa baba ndo mkubwa alobaki.
Ngoja nijitoe mara moja. Kumbuka nani jamani, kupaliwa paliwa huko asubuhi asubuhi sasa hivi.
Pole. Huko.
Nikikwambiaga shangazi yako mdhaifu. Mama sio mdhaifu yule shangazi yangu, ndio hivyo nzoee tu. Leo hayo nayaona. Ana hatari kama nini? Ana mwenyewe anafikiria sifa, lakini sio sifa anayofanya na sio vizuri.
Ndio.
Yeye angefanywa yeye angekuwaje? Angefanywa yeye angekuwaje?
Alafu tushamaliza msiba ndo wa kwanza kuaga kuondoka. Wewe mwenyewe hujajiuliza tu mama. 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 Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Hii namba ya kaka hii jamani, eh? Sasa nani tena wanayepiga jamani? Kaka si amefariki jamani, jamani kaka kashakuwa marehemu. Hata 40 bado. Yaani mimi mpaka naogopa, naogopa. Basi nipokee kwa. Halo? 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 Jamani. Mbona mpaka naogopa. Jamani, hii namba hii ni ya kaka. Kaka ameshafariki marehemu. Sasa mtu jamani, mtu anapiga simu, napokea, kuongea ongee jamani, kweli jamani. Sasa ni nani alichukua simu ya kaka yangu jamani? Alafu kaka yangu mwenyewe marehemu kashakufa jamani. Hata 40 bado jamani, bora hata mama hata angekuwepo angejua kitu gani cha kufanya jamani. Yaani mimi mpaka naogopa jamani, haijai kutokea hivi eh? Au ni movie jamani? Naota mimi. Simu imeita kabisa, imeita kabisa namba ya kaka kabisa jamani, kaka mtu kafariki jamani. Alafu mtu sasa hata aongee. Oh, sina nikashika simu ya kaka. Halo. Halo. Mtu jamani hata 40 hata bado jamani, mambo yashaanza kuwa meusi hivi jamani. Ni nani huyu? Huyu ni nani? Kuna kitu gani ambacho kinachoendelea jamani? Simu namba ya kaka kabisa hii. Mungu wangu, naogopa mimi. Halo. Halo. Mbona hata angekuwa naongea basi mtu mimi ningejua basi. Mbona mauzauza haya? Kitu gani kinachoendelea hapa? Marehemu tena marehemu jamani, apige simu marehemu jamani. Mbona mimi sijawahi kuona mambo mapya katika hii dunia mimi jamani.
Oh, oh.
Mama.
Vipi?
Kaka kapiga simu unajua.
Nini?
Kaka amepiga simu.
Kakako gani?
Kama mimi na kaka gani tena mwingine zaidi ya yule alofariki?
Marehemu apige simu? Sasa namba hiyo imekuwa kuwaje?
Mama mwenyewe anaogopa hata kupokea simu. Nimetoka nje, nimekutafuta nikajua labda huko tu maeneo maeneo unazunguka zunguka, niliogopa kupokea. Alafu mama cha kushangaza, napokea. Mtu wenyewe aongei, sisikii hata upepo, sisikii chochote. Ni mama nini nilikuwa naogopa mimi jamani.
Unajua pale tulipokaa pale tulivyoongeongea pale, mimi nikatoka nikasema ngoja kwanza niweke simu yangu chaji, maana simu yangu haina chaji. Kwa hiyo hujaiona ndani mwe imepachika chaji mimi tangia asubuhi. Kwanza ile siku yenyewe tupate tulipanda sisi simu tuliikuta. Na tukuikuta na tukujua nani kachukua. Haya si maajabu ya Bwana ajabu.
Mama, simu ya marehemu imeita leo, Mungu wangu. Mimi sijaita kuona mama, sijaita kabisa. Mtu kabisa tumemzika kabisa, tumemzika kabisa, bado 40 mtu kule anapopokea kwenye simu mama kweli.
Hakuna kamchezo hapa kamechezeka.
Mbona sielewi?
Na mimi sijui.
Huu mtihani jamani, mimi nifanyeje mimi jamani? Neno hili linakuja linanikuta mimi jamani, mtu hata una ninye bado hujaisha jamani, mbona hivi jamani, mambo yenyewe mimi siyaelewi mwanangu eh? Twende kwanza tukawazege vizuri ndani. Mazula haya. Kwanza twende kwa waganga, tufanyeje jamani, tuhangaike hangaike tena. Kwanza mambo yenyewe utata utata. Alafu leo hii tena jamani anakuja anatutokea haya mwanangu. Mwanangu, unajua mtihani bado unaendelea.
Wewe acha tu.
Yaani bado unaendelea mwanangu. Cha kushangaza na mimi simu nimepigiwa.
Marehemu kaka akupigia paka wewe?
Nimepigiwa hadi mimi mwanangu. Niko pale barabarani natembea. Sikia simu inaita. Nasikia mimi si nimekwambia na mimi namba sijazifuta. Naangalia nakuta namba yake. Na mimi nikaanza kuhangaika nikasema mimi mtu mzima bwana, subiri kwanza. Nikapokea tip, kaweka sikioni. Halo, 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 nikasema haya ndo ya jadi. Simu mtu aongei.
Kwa ina maana alivyonifanyia mimi na wewe unamfanyia hivyo hivyo?
Jirani kisa vile vile.
Makubwa.
Je, huyu mtu atakuwa nani? Ni nani mtu anaotufanyia sisi mambo haya? Yasieleweka. Huyu mtu anayetufanyia hivi, mtu huyu ni nani anafanya mambo kama haya? Maanake huyu mtu atakuwa mzima bwana, asitufanyishe sisi tujue kwamba eti marehemu ndo atupige simu kweli?
Sio kweli mama. We, namba marehemu we sio kweli.
Huyu mtu atakuwa yule simu kachukua, kuna mtu anatuchezea sisi mchezo. Lakini ni nani sasa mtu huyu anatufanyia mambo kama haya ya kigeni?
Yaani mama itakuwa siri, yani namba marehemu iite kweli mama.
Hapo sasa. Inawezekana. Sasa atufanyie mambo kama haya kwa sababu gani?
Wapo sasa.
Maana mambo yenyewe maana kama yanaenda kwenye kutuchanganya kichwa. Kwa sababu simu imepotea. Simu hatuelewi iko wapi. Watu tumemaliza kila kitu, msiba umeisha. Baada hapo tunakuja tunapigiwa simu. Simu ikipokelewa afadhali angekuwa anaongea.
Ndio mama. Ungejua kwamba ni nani au labda mwenyewe marehemu. Lakini sasa simu
Hatujui sauti ya nani wala ya nani. Mtu anapiga tu simu. Kapiga kwako, kaacha kapiga kwangu. Atakuja tena atarudia kwako. Maana hivi tunavyokwenda ndo anavyotaka yeye.
Ndio.
Sasa aone sisi anatoka katika mstari gani? Anatuweka wapi sisi? Ni nini?
Na mchezo ambao unaendelea.
Ni kweli. Hapa patakuwa kuna mchezo tunachezewa sisi hapa. Sasa mchezo huu mchezo wa aina gani na kwa nini watuchezee mchezo? Tatizo liko wapi?
Sijui.
Mpaka watufanyie mambo kama haya tumeloja. Mimi ninachokiona mwanangu. Hapa tuke upelelezi.
Eti mama.
Wewe unapeleleza kivyako na mimi napeleleza kivyangu. Tukishafanya uchunguzi tutajua nini kinachoendelea.
Mama, hapo sawa.
Kwa sababu tutaishi vipi sasa mambo maisha kama haya?
Maana nini jamani?
Basi ndio hivyo. Sio anatupeleza tunaongea nini hata sielewi. Ai, simu ya marehemu hii mbona inatuletea mtihani? Mwanangu mimi hapa sina kitu. Unajua hapa unajua tu tulivyoamka amka. Kwa hiyo ngoja kwanza simu niende. Baadaye hapa. Baadaye nikirudi hapa. Usitoke tena hapa.
Mimi sitoki mama, mambo yenyewe haya majanga hapa.
Si unajua mambo yenyewe. Usije ukatoka hapa wakaja kutunani nani. Unajua naenda kwa shoga yangu kule bwana, Mafarida yule. Kafanye fanye maarifa wange, tuna mipango yetu wenyewe kule. Kidogo mambo yanaendaga vizuri.
Sasa ungepita huku kuna milima milima huku.
Kwa hiyo huku mwanangu, huku mlima huku mkali sana, afadhali mlima wa huku. Huku najua napandisha na nikirudi kidogo na kwa kidogo afadhali.
Kwa hiyo unaogopa kuporomoka?
Lakini huku yani hiki si kimeenda hivi basi ukienda mwisho wake tu unaona unajiangushia chini. Kwa hiyo ndio hivyo, usiondoke hapa.
Siondoki mama. Haya mama.
Baadaye kidogo mwanangu.
Basi usichelewe tena mama huko.
Haya, sichelewi, sichelewi kabisa.
Haya.
Mambo yakiwa mazuri tu narudi.
Haya mama. Jamani, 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 Mungu wangu, Mungu wangu. Hii si namba ya kaka hii jamani, kaka marehemu. Mungu, mpaka naogopa mimi.
Hebu sima nipokee kwanza. Halo. Halo.
Mwambie mama sijakufa.
Eh? Ni nani jamani? Mbona sauti ya kaka mkaka kashakufa?
Hapa. Si ndo namba yenyewe hii jamani tunapigiwa kila siku. Yake. Mwanangu ni namba inapiga tena hii hapo sio
Mama mwenyewe naogopa kupokea. Si upokee mwenyewe.
chukua na wewe. Chukua wewe, pokea wewe.
Sitaki.
Pokea wewe Jaki bana, pokea.
Mama mwenyewe naogopa kupokea sitaki. Sasa mimi ndo mkubwa sasa. Mama vipi?
Pokea.
Tena mama.
Hii hapa hii pokea. Pokea, pokea basi. Pokea mwanangu. Pokea.
Mama nini lakini mama lakini unasakazia mimi bwana, sitaki bwana, pokea mwenyewe.
Ila na kwa ile mama ya kaka pokea.
Pokea mwenyewe utumie simu yako sasa mama.
Wewe si ndio umepokea lakini ongea na wewe umepokea wewe Jaki lakini umepokea.
Sitaki. Ongea naye mwenyewe mama. Mama nini lakini simu yako si ya kwako.
Hapa
Sasa ndio upokee sasa, muulize nani sasa?
mwanangu upokea wewe.
Kaka kashakufa sasa umpige.
Upokea wewe mwanangu.
Wewe mama vipi mama wewe simu yako kwa mwenyewe mama.
Pokea, nakwambia mwanangu pokea kwanza uangalie.
Chukua bwana mama vipi lakini?
Halo? Wewe nani jamani, wewe nani? Mama, mwanangu, sikiliza anavyosema.
Sasa mama mimi mwenyewe sijui sema marehemu anaongeaje mama.
Sikiliza bwana.
Sasa kama sitaki.
Mwanangu mimi kufanya mama.
Muulize uko wapi sasa, muulize uko wapi?
Uko wapi? Eh? Kata.
Sasa ndio ushike simu yako mwenyewe mama, kwani mbona unataka kunisakazia lakini mama?
Kubandika. Maana njaa sasa hivi zitaanza kuumiza matumbo. Mtihani huu sijui utaisha mwaka gani. Yaani mimi nachoka.
Yaani mama, unajua jana umenichosha jana.
Sasa nimekuchoshaje sasa?
Ulipotoka huko mkuku mkuku huko.
Kuchoka kwa mtu mmoja, mimi pale unaona nilivyoisika inata karibu na hapa nyumbani tu nikasema sipokei mpaka akaone Jaki na yeye. Ndio kile kilichonitoa kule.
Na sasa na mwenyewe ulipopigiwa.
Ti ti ti. Ninapokimbia na kwamba miguu kama nataka kuchomoka.
Basi mama mwenyewe ile jana asubuhi nilipokuwa naondoka. Nilipoondoka nikachukua ndoo nikaenda nayo kisimani kuchota maji. Kabla hata sijafika, namba tena marehemu ikaita tena mama.
Wewe usiniambie muda ule ule niliondoka mimi.
Yaani ulivyoondoka tu.
Kwa hiyo mimi naondoka ninaporudi na mimi simu vile anapoita ndio maana ulikuwa unakataa kupokea.
Sasa kumbe nikasema sio nipokee. Kama kawaida. Kwanza kakaa kimya, mwisho nasikia eti mimi sijafa nipo hai. Mama nimetupa ndoo.
Astaghfirullah. Nani? Sasa ni jamani sisi mpaka lini? Haya mambo sisi mpaka lini hali hii? Na huyu nani? Lakini ile sauti unajua inaiwiana.
Ndio sauti ya kaka kabisa, mama ya kaka kabisa.
Yaani ile kabisa kabisa anavyosema sijafa ile vile.
Au mama uso wetu mzika.
Chambua chambua haraka mzangu tuende. Maana jana ile tumepata bumbwazi mpaka tumelala na njaa.
Mama wewe acha.
Leo hii mpaka saizi hatujakula, kazi tunasimulia hayo hayo tu mpaka muda unatuendea saizi. Bora tubandike maharage tusonge kabisa ugali.
Ndio mama, au mama sio wetu mzika.
Hapa inawezekana lakini
Eti
kama sio mchezo umetuingizia sisi. Hao ndio wamefanya, ina maana wauduze nsukule kweli?
inawezekana. Na bora nawe kupigiwa, maana ingekuwa napigwa mimi peke yangu singekuwaje.
Nikaona kama unaongopa.
Kama naongopa, umeona eh?
Kumbe je.
Mama anafanya mchezo nini?
Mimi nikaona mwanangu tena wewe unazidi kupiga wenyewe, pigwe wewe tu kwa namba yeye alikuwa anakwenda. Leo anapiga wote.
Fanya haraka haraka tuondoke tukabandike. Yaani mwanangu nachoka mimi, unajua Jaki.
Haya we acha tu.
Nachoka kweli yani. Mtihani sijui mtihani wa aina gani.
Inshallah Mungu atutupitishie mitihani kwa kweli.
Na kweli. Si mtihani huu mzito jamani. Wewe mtu anapiga kwako, anapiga kwangu, anapiga kwako, anapiga kwangu. Sasa hivi sasa ndo anatufanya, yani ndo anazidi kutuchanganya akili.
Ndio mama.
Ndo anazidi kutuumiza vichwa. Ili akitoka kwako anapiga kwangu. Sasa inakuwaje? Anatupigia usiku tunakimbilia wapi?
Yaani mama nakwambia hivi, huyo mtu atufanya mchezo atapatikana tu.
Yaani mtihani mkubwa kia Mungu mwanangu. Basi fanya mpango hapo mambo ya kazi. Mimi naona kama ulihamisha hilo jiko, uliweke pale, Uliweke pale mwanangu.
Nilihamishie.
Ah, taga basi.
Basi na ushaanza basi. Ah.
Mwanangu amka Jaki.
Mama, unajua siku hizi usiku silale mimi nakuogopa ogopa mama. We.
Kwani simu yangu mimi? Nitaanza nikuulize, kwani simu yangu mimi iko wapi? Kumbe iko sebuleni. Ya, ni nani huyu anaonipigia? Mama yangu. Jaki? Hii tena namba ngeni mwenzangu, si nani huyu?
Jamani mama. Nini tena?
Namba ngeni hapa, pokea basi.
Sasa upokee sasa mama, unataka kunishika simu si ya kwako, kwani ukapiga kwangu huku. Mama sijui ukoje mama.
Lakini namba ngeni yenyewe.
Namba keni?
Hata sio ile ile tunaoiwazaga ile.
Hata ile ilonipiga mimi jana ile sio yenyewe.
Hii sio hii.
Nini? Amekata.
Kakata, nimegomboka. Afadhali hebu nipishe mimi niingie ndani.
Sio nani huyo? Ufanyaje?
Niingie ndani.
Kwa hiyo ulifaniamsha mimi huku ndani.
Mimi si nimekuacha tu mwanangu, nataka nitoke au?
Mama unajua nilipokuwa nimechoka mafu unanisumbua sumbua.
Simu yako.
Nini tena?
Nani?
Namba mama.
Namba tupo?
Hebu nisaidie kupokea kwanza. Nisaidie kupokea mama.
Mimi sipokei bwana.
Sasa mimi sina mkubwa sasa jamani.
Sitaki ukubwa huo, siutaki.
Mimi mdogo naelewa nini sasa mama, lakini mbona unifanyia hivyo?
Pokea sasa.
Basi pokea mama.
Lakini singeni hiyo, achana nayo.
Sasa unisaidie kupokea sasa. Sasa mama sina mkubwa wangu. Sasa mama nisaidie kupokea mwenzio.
Sitaki mimi. Wewe miaka mimi umenikatalia wewe au sio wewe? Hiyo ngeni hiyo.
Subiri nipokee. Subiri nipokee.
Okay. Afu weka loudspeaker.
Halo.
Kakata.
Mama kakata.
Afadhali. Ile namba ngeni sasa tuijui ile. Afadhali ingekuwa namba ile tunaojua.
Sasa mama kichwa kufanya usipokee hapa kitu gani?
Ah, wewe si uliniambia mimi pokea simu yako, pokea simu yako, si ndio uliniambia wewe?
Sasa ulipokuwa unaniambia ni loud speaker, mbona kwa kweli mbona upokea mbona kwako?
Mimi nikipokea pale naweka loudspeaker. Unafa. Ah, jamani. Huyu mtu nani jamani anatufanyia mambo haya jamani?
Kaangalia. Kachukua sasa mama tuangalie. Itakuwa huyu kaka marehemu, labda tukaangalie.
Wewe nawe unataka jina hilo hilo tu, baadaye useme namba nyingine, unataka hilo hilo tu, unataka hilo hilo wewe.
Yule yule mama.
Ndio.
Pokea sasa mama, pokea.
Pokea basi.
Mama hiyo simu yako. Aka, yani kila mtu apambane na simu yake. Kila mtu apambane na simu yake mama.
Sawa mama, sawa.
Pokea.
Sawa.
Na wewe weka loudspeaker.
Naweka ndio. Kakata.
Nimekata. Tena kwambia sisubutu tena kupiga kwenye simu yangu, asisubutu mwana nitamtukana. Yaani kwanza anabati simu yangu haina vocha. Yaani nakwambia hivi, ningeweka vocha ningemtumia mpaka kama message.
Jamani. Mimi ni kweli kabisa bwana, maana haiwezekani. Mimi nataka nitoke hapa lakini sasa nataka kutoka mimi nitatoka kweli jamani.
Yeye nakwambia mama yule yule basi mama pokea basi.
Yule yule wapi?
Yule yule tu mama. Yaani mama mchambe.
Hii si namba kakako hiyo. Ah, hiyo namba kakako huoni? Yule yule kakako hiyo.
Kaka eh.
Pokea, weka loudspeaker. Pokea, pokea.
Sasa mama si ndo mama, sasa mtoto wako onge. Mama naomba nisaidie mama.
Pokea zamu yako.
Sasa mama ndo mama yangu sasa.
Zamu yako bana. Taki.
Sasa mama si mtoto wako sasa unaogopa nini?
Pokea. Pokea. Weka loudspeaker tumsikie.
Sasa pokea simu.
Kwa nguvu. Kwa nguvu. Weka loudspeaker.
Halo. Halo. Mbona hivyo mimi mpaka naogopa mama, unajua eh?
Hata kuondoka nitaondoka mimi kweli?
Yaani ni kuchoshana, maana ni kuchoshana. Mimi usiku mama mimi silali na kesha, mimi naogopa.
Hata la tena.
Naogopa. Maana mimi afu leo nimesahau vipi leo mimi simu kutokweka kweko.
Hapo la hamna.
Mama nini kwa mama mbona mimi sielewi mama. Afu mbona mimi sema ananionea mimi.
Hata mimi sitaki bwana. Mimi kila wakati hayo.
Mama huyu hii sio namba, mama huyu kaka marehemu, mama huyu kaka marehemu huyu.
Haya, pokea sasa, pokea. Pokea kama ndo yeye, pokea. Weka loud speaker.
Loudspeaker mama.
Ndio. Pokea loud speaker weka.
Yaani mama afu mbona nenda mbio mama mwenzako?
Umeona unaenda mbio, pokea.
Mama.
Utafanya nini kila siku mwana mambo haya tu.
Mama, au nikusaidie mama.
Pokea tu bwana wewe, pokea huko. Weka loud speaker.
Halo. Nini tena? Mama kuja hapo utaumia kwa sasa mama. Yaani masuku hapo mtoto unajua una pressure. Hebu tuende kwanza ndani. Hapo masuku mwenyewe mama mwenyewe uko una kilo siku hizi. Taratibu. Mama nyamaza. Ah, shuka taratibu hapo. Shuka taratibu. Shuka taratibu.
Hatari kweli. Na tukikaa mawazo hayaishi tu, mtu unachoka.
Mama, hivi mambo yaliyotokea jana pale hivi ni ndoto? Mimi ulipokuwa unaniamsha pale asubuhi nilikuwa naota au ni kweli?
Sasa unaotaje wakati kama usingizi ulishalala na nilishakuamsha mwanangu amka. Mwanangu amka. Si nilishakuamsha?
Ndio, lakini
Sasa hasa pale kinaotwa nini tena? Pale panakuota ukweli ule. Watu tunakimbizana nakwambia kikili kikili akili zote zinahama, mtu unapata na pressure kabisa. Kidogo tu pale nipoteze akili zangu.
acha. Yaani mpaka nachoka.
Mtihani sana. Unajua sielewi.
Mama, Acha tu. Wewe vile ukimbiza kimbizana kama kuku vile kweli mama?
Ni tukawa watu wa kukimbia. Haya.
Nini tena?
Mtihani huo. Chukua sasa.
Mama. Namba.
Usipokee sasa. Achana nayo.
Mimi yaani masa ndo nipokee sasa nimjue ni nani?
Usipokee. Tuiache. Sina pangeni, tuiache kama ilivyo. Yaani tusiwe na hata na pressure nayo. Achana nayo. Achana, usipokee wala nini, achana nayo. Sisi tutajua hapo hapo. Kama ndo yeye kama sio, lakini hiyo namba ngeni hiyo.
Hivi mtu anamtafuta nini?
Sasa si kama ndo yeye kama sio, si hatuwezi kujua, lakini mimi nishapata wazo.
Kwa maana niachane nayo. Au mimi ningepokea tu mama.
Usipokee. Mimi nakwambia nimelipata wazo. Mimi naona twende kwa mama Sikujua.
Eti
Huyu mama Sikujua huyu atakuwa anatuchezea mchezo mwanangu.
Yaani mama kweli itakuwa ndio wewe shangazi, sababu haiwezekani.
Kwa sababu toka ulivyoenda mpaka ileo na haya yote si ulimhadisia.
Ndio. Ndio maana tangia siku ya msiba hajakanyaga tena na wala simu apige na maana gani?
Sasa kumbe nini? Tifu lake nitalomfanyia au la maana atajuta.
Eti
Ninachokwambia atajuta. Ushangaza kwa anifanyia chizi. Yeye mbona nzima mimi ndazimu kabisa kupita yeye. Sasa twende ninavyokuambia.
ah mama ina
Tuondoke. Fanyia. Funga mlango sasa, tufanye mpango wa kufunga mlango hapa tuondoke. Haiwezekani. Hapa tupite huko, tupite huko.
pite huko.
Eh?
Pite huko. Au mama
Ah, hapana bwana. Bana.
Afu jamaa mbona anasumbua sumbua mka?
Mimi ndo mkubwa wa kujua njia na kuchosha nini sasa? Eh? Mimi wewe nakuchosha kitu gani?
Mimi ngoja nimechoka mimi mama, tunazungumza basi unipishe njia moja ambayo inaeleweka basi.
Hivi wewe nakuuliza kitu kimoja. Mimi unapofikiria sichoki.
Kama nimechoka.
Mimi mkubwa lazima nitie akili. Wewe unaona mambo yenyewe kukosa kutia akili mtu? Eh? Mambo haya kukosa mtu kutia akili.
Sema. Nini tena? Eh? Nini mama?
Yale yale mwanangu, yale yale.
Namba. Sasa ndio upokee sasa, ndio mwenye simu yako sasa hapo.
Pokea, pokea wewe.
Mama, hapa pokea simu. Kwani mama vipi lakini mama? Pokea sasa.
Jamani si ushakuwa mtihani ule.
Ndio upokee sasa. Kwani mimi nimepigwa mimi?
Mbona mimi nakusaidiaga?
Angekuwa amenipigia mimi kweli, ningepokea kwangu. Sasa mimi simu yako mimi inanusu nini sasa? Pokea simu yako sasa. Mama vipi? Mama, nini mama, shika simu yako bwana, pokea.
Afadhali.
Nini? Nimekata.
Nishagomboka. Kakata pia. Kakata. Afadhali nimekata.
Hatari. Nimekata.
Ah, sasa wewe tunataka tugeuziana kibao sijui. Mimi nakwambia pokea unakataa.
Sasa mama, angekuwa labda kapiga kwangu kweli ningepokea. Kapiga kwako simu ya kwako. Kama angekuwa labda kapiga kwangu mimi ndo ningepokea kwa sababu simu ni ya kwangu.
Nini?
Angekipiga kwangu mimi ningepokea, lakini kapiga kwako mimi napokeaje? Mama vipi?
Nini?
Kapiga huko? Au namba ngeni?
Mama, namba ngeni.
Ah, sio ile kumbe. Sasa shauri yako ukipokea, lakini shauri yako, shauri yako.
Mama nisaidie mama.
Hiyo wewe si umenikatalia mimi au sio wewe unikatalia? Wewe si ndio umekataa kwangu mimi kupokea?
Ndio lakini sasa ndio sasa mami simjui sasa.
Pokea. We pokea. Pokea hiyo simu. Alafu weka loud speaker, pokea. Saidi sasa weka sikioni.
Kakate sasa mama, sikio lako sasa nikati mtu kakate sasa.
Mimi kupokea na kwa wewe loud speaker yangu mimi imeharibika. Loud speaker yako wewe bado nzima. Unajua ukiweka humo kidogo uongo mbaya tunasikia wote. Mimi kwangu mimi unasikia humo.
Hata kama bwana mama. Nini tena?
Ai!
Mama, pambana na simu yako. Mama pambana na mama, pambana na simu. Mama, simu itipe kabisa.
Imepokea imepokea, imepokea.
Ongea sasa. Simu yako. Mama, umeona alivyoitupa chini? Hai, kanyage kabisa alivyoitupa chini hapo. Kanyage kabisa.
Kanyaga kweli mimi.
Mimi masi ukoje?
Mimi sipokei.
Mama simu ya alafu sikuwekei line kwenye simu yako.
Sipokei.
Sikuwekei line kiharibika hivi.
Nitaweka line kwenye simu yako sipokei. Afadhali. Shakata tena.
Nimekata.
Megomboka. Sasa tuondoke. Au? Ndio.
Yaani mama huyu mtu kwanza anakusumbua akipiga kwangu sasa hivi, yani nakwambia kwanza napokea simu haraka haraka, yani simu nitakapoipokea haraka haraka nitamchamba, yani kama ndo shangazi nitamchamba mpaka achanganyikiwe. Yaani asipige.
Kwa sababu gani sisi anatusumbua? Nini sasa?
Sasa mama, nilikuwa nakwambia hivi, umesikia?
Pokea sasa haraka haraka mwanangu.
Mama sikia.
Namba ndo zile zile. Pokea haraka haraka mama.
Ndio mama, lakini sasa anza kupokea kwanza wewe afu mimi namaliza.
Pokea haraka haraka mwanangu, ukipokea haraka haraka ndo vizuri. Wewe si umesema utapokea haraka.
Yaani mama,
Pokea haraka. Pokea haraka haraka.
unajua iko hivi, anza kuongea naye wewe kwanza.
Alafu mimi ndo simu yangu.
Alafu mimi ndo nafuatia. Sasa
Mimi ndo simu yangu. Wewe si umesema kila mtu anadili na simu yake.
ndio simu ya kwangu.
Dili na simu yako. Dili na simu yako.
Simu ya kwangu ndio mama.
Dili na simu yako. Dili na simu yako.
Mami naogopa.
Usiogope wala nini. Dili, pokea. Pokea. Halo.
Halo.
Halo. Halo.
Mama. Mama. Mama, mama, niachie bwana nikimbie. Mama, vipi lakini jamani, mama vipi? Mama niache. Mama sijui ukoje.
Walipita njia gani?
Asema nikuulize leo wakimbie.
Twende bana, fanya haraka kuna una nini? Una nani? Tujificha.
Mama kimbie ndani, mbona hapa nje hapafai hapa. Hapa hapafai kabisa.
Fungua mlango, fungua wapi? Eh?
Sasa ndio ulichukua yako na uliokota pale mama.
Kwani wewe huwezi? Wewe refu basi.
Ni vuta sasa.
Unanivuta mimi bana, bado ufute mlango.
Fungua simama sio
Funga mlango sasa. Unakataa kufunga. Shughuli yako.
Subiri sasa mama.
Funga mlango.
Sasa mama unanirukia.
Fanya.
Mama sio ukoje, no unirukia sasa.
Odi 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 hapa. Karibu dada. Mambo yenyewe nikose kuchoka ndugu yangu. Ai ya. Nimechoka kweli hapa nilipo. Salama tu, vipi hali? Na baza watoto hapa.
Jambo za nyumbani.
Salama zangu nimekuja ndugu wangu. Kimya. Bibi wewe kila nikikutafuta kwenye simu upatikani. Ai bana shangaa simu wana bibi, mbona simu anayo?
Simu yenyewe majanga watu watoto na wanaenda mulikieni tochi hapo jikoni tena wanavunjiwa tena kwa wenyewe umeme hakuna.
Da.
Basi tochi muli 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 kudu kwenye maji. Maji kuna nini? Kuja kutoa kabwa.
Tume wa. Ai pole. Manake simu nayo ndo kila kitu.
Simu ndo kila kitu.
No. Basi mdogo wangu kuna mtihani nyumbani. Toka siku ile mlivyoondoka ile.
Majanga gani tena?
Tumelala kuamka asubuhi mimi nikatoka. Narudi Jaki ananiambia, "Mama namba."
Namba nini?
Namba ya marehemu kaka, hii namba yake naita.
Marehemu.
Hii mimi nilichoka.
Eh?
Namba yake. Simu yako imeita, nikamwambia kaka, simu yangu nimeacha ndani chaji.
Ndio.
Anasema hapana mama. Namba ya marehemu hii kaka imeita humu kwenye simu yangu. Mimi nakwambia mama hapa nakwambia naogopa.
Sasa simu aliokota mtu hata alipopata
Yaani hapa hata moja hatuelewi. Sasa basi vibaya mno inavyokuja sasa. Nikamwambia mimi simu yangu ipo ndani kwenye chaji sijui tena. Mama, simu yangu na mimi imejaa. Kwenda kutoa mama na simu yangu hivyo hivyo.
Haya.
Basi ndani humo hatuna hata amani. Hivi unavyoona sina hata amani. Huyu Jaki hana amani.
Sasa mtu kachukuliwa mizimu imekuwaje?
Yaani hapo tu ndio tunaulizana na yule mwanao. Bibi wewe mwenzangu, huyu mtu kachukuliwa mzimu, tunachezewa mchezo. Basi mimi namuhisi yule wifi yangu.
Mchezo.
Ndio nao muhisi, nakwambia mama sikujua ndio nao muhisi mimi au yeye.
Nasikia kamchukua kamweka msukule.
Hapo sasa. Mbona kazi?
Sengine kanshindwa huko.
We.
Ndio anasumbua hivi.
Yaani nakwambia mtihani mzito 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 nakwambia hapa tulipo. Hivi mpaka simu tunaziogopa.
Maana viumbe vingine hapa duniani hawachukuliki.
Simu hizi tunaziogopa. Ukikaa na simu tu kidogo imeita. Ukikaa na simu tu kidogo imeita. Au mama sikujua huyu.
Wewe siku yenyewe msiba ulimuona
We. Kajifanya ndo kavurugwa
Maana kimuemue alifanya ndo kavuruga, kumbe ndo sengine ndo janga lenyewe.
Basi nakwambia tumemfuata siku tuka hapa haiwezekani.
Twende huko huko.
Tuondoke huko huko. Tumechukuzana na mwanangu nakwambia tunafika kule nakwambia njiani njia ya panda pale nakwambia simu mara yake mara ya kwangu mara yake nakwambia pokea wewe pokea mimi paka chini tumefika kwamba tunabibilizana nakwambia yani mtihani wake alafu ikiita roho lazima isisimke nakwambia pa
Ndio lazima ifanye pass mambo ya kuona na pressure jamani, mtu tushamzika kama tunakaribia. Sasa mtu kashakufa, mtu simu inakuwaje kuwaje?
mama kila hapo sasa. Basi sasa mimi nampa ya kwangu, Jaki naye hataki, na mimi ya kwangu ya kwake Jaki sitaki.
Kila mtu anaogopa.
Kazi iko hapo. Yaani kama tuna act movie ninavyokuambia.
No.
Moja itaita kila mtu kupokea simu anaogopa.
Basi katuchezea kini macho.
Tukipokea simu anasema sijafa. Kumbe ukipokea simu mimi sijafa, basi pale pale kwamba tunaangukia.
Yana timu nataka kuwa na tena pressure.
Ma pressure nakwambia ndani.
Sasa hujafa mtu uko wapi?
Uko wapi? Asemi niko wapi, sijafa, nipo. Hivyo hapo utasemaje?
Sasa hapa tukae tu nifanye mpango nikesho na mkeka. Lakini kwa hiyo hela tukaangalia kwanza.
Kweli eh? Hilo nalo neno mdogo wangu. Hilo nalo neno.
Tuangalie kwanza dada, sio bure. Maana tumwahi mapema kabla hujamkata ulimi.
Manake sijafa, ile sijafa.
Sijafa, sijafa bado mtu yuko anania.
Yupo mzima. Manake hapo manake ile siku yenyewe ile hata simu si hatukuiona. Kuchanganyikiwa tukuchanganyikiwa hatukujali hata simu yenyewe.
Basi subiri. Tutamtibu, tutamtafuta mtu aliyokuwa konki tutajua.
Na itakuwa vizuri sana.
Yule wa kumsafiria kabisa yule.
Hilo nalo neno ndugu wangu umeongea.
Yule wa kumsafiria tujue.
Hilo nakupa mkono.
Najua tena mimi nataka umbambamba.
Si ndo hapo nikasema leo hii lazima niende mwenzangu. Bibi huyu mbona sijamuelewa na hili la huku je analijua?
Utanichezesha wewe. Nilijue wapi? Ndio simu yenyewe ndo kama hivyo imeingia kwenye maji.
Na afadhali hivyo ingia naona nawe angekuwa anakupigia. Si angejua huyu ndo ndogo wake mama.
Bwana. Mimi si ningeenda kuchizikia polo polo huko jamani.
Mwenzangu.
Ajabu ajabu kuja kutufanya fanya vibweka sijui.
Vituko. Mimi tena naenda.
Naenda. Ndio mwai peke yake.
Niachane. Isitoshe anaweza tukakusanya nje ukamwona mara naye anapita anakimbizana.
Huyo anakimbizana na kuja huko.
Ana uoga wa hatari.
Huyo mtu mwenyewe.
Akipita akikimbizana peke yake huko peke yake mtihani mwenzangu.
Yake mwenzangu.
Mamdogo.
Oh. Mbona hai hai?
Sasa mama mwenyewe mbona hayupo sasa?
Mamako katoka sasa hivi hapa kapandisha, ona tokea huku inakuwaje? Kwani kuna
Mama naye na anajua kabisa mazana ambayo yako nyumbani anajua.
yupo ameondoka sasa hivi.
Ni mama bwana.
Kapandisha huko juu nayo na unatokea huku wangu mimi kuwaje tena? Ndio uliwasha simu manake ananiambia ulizima.
Naye mambo yote itakuwa ni shangazi. Yaani shangazi masikujua.
Ndio. Mimi nahisi ndio huyo.
Na mama mwenyewe ana mapressure kitu kidogo akipigwa simu.
Ndio haya. Na hata siku ya mwisho ona alivyofanya nani pale, naosha vyombo haraka haraka hapa niondoke, hapa nitarudi kesho.
Ehe,
Tumemaliza ile Tanga tu asubuhi.
Itakuwa ndio anachezea mchezo ndio huyo huyo, ndio huyo huyo.
Muangalia tumejicho piu, yeye ndo anajifanya mliaji sana. Naona hata na wasiwasi. Sasa shemeji kadondoka ghafla.
Hapo sasa.
Haya, na huyu naye hivyo hivyo.
Na mpaka
Anamfanya mauzauza hata kuniondolea dadangu mimi
Na ndio maana siku kai kuondoka haraka haraka kaosha vyombo haraka kaondoka.
Ndio, nasikia kwamba nilikuwa nakutafuta mdogo wangu sijui hivi 1 2 3 ndio kimetokea hivi. Nikamwambia mimi simu yangu lenyewe ndio watoto namulikia mwakenda ndani mama ukiwatuma kijiko simu. Ukiwatuma hiki simu. Kaleteni maji ya kunywa simu. Sola yenyewe sasa hivi inasumbua.
Ai.
Na mawingu mawingu kama haya basi wakalitumbukiza kwenye maji sigobole lenyewe.
Ai, ndio maana kanasema mbona mako mdogo maana simpati.
Basi ndio hivyo. Basi katoka sasa hivi hapa kanyanyuka hapa ndo anaondoka na wewe ndo nakuona wangu wangu unakuja. Ndo najiuliza akasema simu kaiacha kazima. Sasa uliwasha.
Ndio mpaka naogopa. Sauti ni ile ile na mama madogo sauti yake vile vile.
Eh?
Ai.
Sasa hapo mtu ndo kwa mfano anakuwa na mwenye simu kubwa zinakuwa kama video tena.
Sasa kumbe
Wala wamefiwa juzi juzi, sio wamechizika wale, si wamekula wenyewe mtoto wao sijui. Inaonekana tena nyewe wanga kumbe alofanya mwingine.
yaani nakwambia saa nyingine tunapokimbizana mama nakwambia na ule unene wake na aniangukie mimi kweli shangazi mimi nitakuwa mtu kwa ananiangukia puu unapokuambia.
Ndio. Ai, pressure hiyo.
Sasa kumbe inaenda kwa kamweka nyuma ya mlango, kaka kamweka nyuma ya mlango.
Ndio. Wewe unapata taabu.
Basi mama mdogo sijui kwa ni mwai.
Mwai, maana kumjua tena. Acha kwa mbele au hata.
Basi pale jana nakwambia tulivyokimbizana kuja kubebana pale kwenye lile keka, akili yangu yote nakwambia imenitoka. Hata sielewi tu pale funguo nimeweka wapi?
Mama acha.
Pale nilikuwa naona sio ndo kama ndani tushafika, sio nilikuwa naona. Yaani akili yangu yote iliruka pale unaambiwa.
Mami nikamwambia mama hapa tena hapafai, hapa ni kuingia ndani tu. Wewe unafanya mchezo nini?
Nishasahau funguo kama nimeweka humu kwenye sidiria. Nimesahau zamani nakwambia ndo nakinda kinda tunaomba kwako funguo jamani. Yaani kama movie.
Sasa mama cosmetic kufuli huwezi kufungua. Na wakati unaweza kufungua unaweza kufunga imekuwaje je?
Paka kila mtu na njia yake. Mimi nikasema mimi akienda shauri yake. Mimi napita njia yangu hii kurudi nyumbani. Kumbe mzangu nao ameanza hayo. Na kukuta natokea kule nikaona mani huu mtihani huu. Atatugeuza sisi wenzake kama vile sijui kama tumevurugwa, sijui kama tumefanyaje. Mtihani kwa Mungu, yani ile mtihani. Yaani hili neno hili limetukuta.
Nini? Si umeweka hewani mwenyewe sasa. Umeweka mwenyewe hewani. Pokea mwenyewe simu yako, simu mwenyewe umeacha hewani. Mimi simu gogo langu nimeweka huko kabatini. Sasa.
Kwanza labda yule mtu wangu wa nani wa hela alosema atanirushia hela yangu.
Eti. Sawa. Vipi mama? Nini mama?
Namba ndio ile ile.
Ah, mimi basi mama kashaanza basi mama sijui ukoje. Ah, sasa ndio upokee sasa.
Pokea wewe basi.
Huyo mama leo mpokee mtukane. Arudi tena pokea mtukane, pokea, pokea, pokea. Mami simu yangu imelizima hivyo pokea. Mtukane.
Eh?
Mtukane mama pokea.
Afadhali.
Ah.
Imekatika.
Ndio pressure unazozitaka hizo, si ndio?
Oh.
Nakupa. Tutakoma mbona mwaka huu Mungu atusaidie.
Da. Ush. Mbona mtihani huu?
Tena mzito. Hey.
Jamani. Hili neno.
So, mama mimi gogo langu nimeweka huko ndani, mimi nitupia huko.
Chukua wewe simu.
Yaani huko kabisa kabatini.
Kwa wote tuzime simu, wote tuzime simu.
Ah, mama hapana.
Ah, maisha gani wote tuzime simu jamani?
Mama hapana. Kubwa kuliko.
Jaki, mbona unanitisha? Niambie habari gani?
Nyumbani unafikiri sasa panakalika? Nyumbani nakwambia sasa hivi hapakaliki. Yaani nakwambia sasa hivi tunapokimbizana na mamangu kama vile makuku ninavyokuambia.
Sababu?
Namba ya marehemu inaita katika simu zetu mimi na mama.
Namba ya marehemu? We Jaki, marehemu huyu tulozika?
Kuita kabisa kwenye simu.
Ha, jamani. Kwa namba kabisa marehemu ile ile alokuwa anatumia.
Namba kabisa ya marehemu kaka, namba kabisa ninavyokuambia.
He? Dunia hii imekuwaje?
Sasa nashindwa kuelewa.
Marehemu tumezika. Kingine tena nini hiki?
Hata najua.
Namba ya marehemu sisi tulizika jamani.
Hata naelewa. Kwanza alianza kwanza kunipigia mimi.
Ehe.
Akawa ananiambia kwamba mwambie mama mimi sijafa. Nikaja kumwambia mama sio akajua mimi muongo sijui na mwenyewe naye akapigiwa. Akawa anamwambia kwamba mama mimi sijafa.
Du?
Hata naelewa.
Kwa hiyo jamani, Wenyewe mazito. Yaani hapa hata sielewielewi. Unazidi kunichanganya. Kwani simu ile alichukua nani?
Hatujui sisi.
Do?
Kwa sababu sisi kwa tukuona simu ya marehemu, hatukuiona kabisa mpaka msiba unaisha, sisi hatukuona simu ya marehemu.
Jamani, pale sisi tumezika pale si tulikuja kabisa pale kuzika. Yaani hata sijaelewa elewa manake hapa. Kwa kweli.
Mimi nachoka wewe, nachoka. Nakwambia hivi shoga yangu Neema, hiyo namba kama ikikosekana kupiga asubuhi, labda asubuhi basi mchana. Kama sio mchana usiku. Na hapo inachagua. Saa nyingine asubuhi itakuwa imenipigia mimi, mchana labda mama, usiku ndio sana sana mimi, yani mimi ndio hiyo namba inanionea, yani marehemu kaka mimi ndio kunipigia mimi, ananionea hatari nakwambia.
Kwa hiyo mama kasemaje?
Asa mama sema nini tena hivyo alipokuwa na pressure na cha kuongea?
Jamani, dunia hii. Kwa hiyo sauti vipi sauti?
Sauti mama, yani hapa kwenye sauti ndio kabisa ya marehemu kabisa. Hata kama mtu kusema kuigizia sauti nao, mbona kawezea?
No. Hili tena balaa.
Tena balaa zito. Yaani sasa hivi usiku, afadhali hata mama saa nyingine anapitiwa analala. Mimi usiku nakesha, nakuja kulala asubuhi asubuhi na alfajiri alfajiri kuanzia saa 12 saa 11 ndio ninalala.
Hii hatari. Kwa hiyo yani kila wakati anapiga, kila wakati.
Kila wakati mpaka kuna siku tukataka kwenda kwa shangazi na kumbe tumeishia njiani.
Kapiga tena.
Kapiga tena, hata hamu tena kwenda kwa shangazi na ipo. Tukarudi kila mtu na njia yake.
Ai.
Mchezo ni
Hili balaa hili.
tena nzito.
Jamani. Kosa tunafanyaje?
Hapa shoga yangu nakufanyaje? Sina mimi nimekuja kukupa taarifa shoga yangu. Mimi hata sielewi kama huyo kama ndio huyo marehemu kwa msukule kama vipi, hata sielewi ninapokuambia.
Jamani yule kaka. Yaani sisi tunakaa kabisa tunajua mtu kaisha fariki na kuzika watu tumekuja.
Dalili ya mtu kweli hapa? Odi. Wenyewe. Hatujua nini kama tunakuja.
Alafu mama huyu anajua anachokifanya kitu gani. Na ndio maana simu yake haipatikani. Tumekuja hapa nyumbani kwake hatujamkuta, tunamuita anaifanya usikute kwa Mungu ndani mtu bwana.
Huyu anaweza akatujua sisi kama tunakuja huyu. Sisi wenzetu sana lada zake anaangalia angalia nini nini. Sasa kutufanyia mambo haya, mchezo huu anaotuchezea hasa kwa sababu gani? Toka itokee shida pale mtihani ule kuondoka mpaka ileo mtu hajatia mguu wake, ana maana gani? Jamani.
Alikuwa anakuunga kisogo, ina maana mama mwenyewe ulikuwa hujijui ya.
Yaani mtu kwa nini anatufanyia vituko kama hivi? Mimi na ubaya naye gani shangazi yako mwanangu? Na ubaya naye gani mimi?
Usikuta alikuwa anakuunga kisogo.
Nimemfanyia nini mimi? Nimemfanyia kitu gani mimi mpaka leo anatufanyia mambo kama haya sofa? Hatukai na simu mama, hatuna kama leo. Tumeacha simu zote nyumbani na kula yetu kwenye simu. Kila jambo kwenye simu. Sisi leo tunaishi vipi?
Tafuta kula tembele tu, nachuma tembele na kula.
Huyu sisi ndo anaotufanyia vituko. Hakuna mwingine, kwa sababu kama angekuwa sio yeye, angekuwa anakuja nyumbani.
Mbona kimya?
Angekuwa anakuja bana hivi hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi haya, wewe mwanawe naye.
Hapo sasa.
Wewe mtoto wa kaka yake tumbo moja, baba moja, mama mmoja. Anachokufanyia vituko kama hivyo kitu gani? Anachokataliwa kuja kukupa nani toka siku ulivyokwenda mpaka ileo. Hivi kweli jamani, ndio maana mimi nilikwambia ungeniaga usingekwenda. Ungeniaga tu usingekwenda kwa sababu haya mambo anayoyafanya ya kishenzi ambayo haeleweki. Sisi wewe kila siku simu ndetete, kila siku simu ndetete, watu tunaishi kwa roho juu.
Nakwambia hivi mama. Mama huyu anatufanyia makusudi. Hivi kama hiyo kama anakosa kazi, si anafanya kazi ya chakula, si ndio afanya kazi ya chakula kuanza kutusumbua sumbua sisi. Alafu ina maana hiyo chake haina kazi. Haina kazi au mwenyewe kakosa kazi ya kufanya.
Yaani mtihani kweli. Yaani hata sielewi.
Ananiuzi kama ni ananiuzi. Hey.
Yaani sasa mtihani mtupu anaotufanyia mambo kama haya. Mpaka lini hali hii?
Mama tena leo.
Tutaishi vipi? Anategemea sisi tunaishi vipi kama huyu sisi hatutafuti balaa? Anatuletea muonekano mwingine ambao usioeleweka. Huyu mshenzi wa tabia gani? Leo ningemkuta huyu shangazi yako ningemwashia moto hapa.
Ningesoma namba kweli.
Leo ningemwashia huyu angejua. Wala angejua ninavyokuambia. Hawezi kutufanyia mambo kama haya sisi. Wewe mtu aina gani?
Sijui.
Tuondoke bana.
Mama tuondoke.
Mama ndo sasa hivi saa 12 kamili. Hapa mama tukae tungoje mpaka saa 2 ya usiku.
Ha, nini?
Huyo unaweza hata kwa kataka kasharudi.
Ah.
Kuliko tuondoke. Yaani sisi labda tunaondoka tunaye unakuta anarudi.
We.
Tukae hapa chini.
Ndio siku mimi nikae hapa mpaka usiku wa manane, shida gani kupita vichakani inahusu? Sikai hapa. Tuondoke.
Tunasonga ugali mama usiku.
Hata kama tunasonga wewe mwenyewe unanijua siwezi kutembea usiku. Wewe mwenyewe unanijua fika kama mimi muoga kutembea usiku siwezi. Wewe mwenyewe si unanielewa? Siwezi kutembea usiku hapa, cha msingi. Sisi tuondoke, tutapanga siku nyingine tutakuja. Tena tunakuja. Wewe si umesema hapa tuje alfajiri?
Saa 11 eh.
Saa 11 sasa hivi kweupe kweupe. Tunatembea, wewe unajua kabisa chini unakanyaga unakuona. Wala usiwe na wasiwasi. Huyu tumjie saa 11. Ndio cha msingi hicho. Tuondoke, tuondoke. Yaani hapa akirudi tu kabla pambana naye. No, za siku baba. Basi baba, toka litukute tatizo lile mpaka ile na sisi umetukuta mtihani.
Matatizo gani tena mama?
Yaani baba, yani sio simulie wanangu.
Mama isimulia tu.
Yaani mtihani mzito babangu. Tunapigiwa simu sisi, simu baba, simu.
Simu? Kwa simu ya marehemu namba, yaani mkipigwa simu inatoka namba kabisa marehemu.
Kaka marehemu.
Namba kabisa, namba kabisa, namba kabisa yako okay. Alafu anasema sijafa.
Changanya.
Yaani sio. Anayetupigia simu yo inatoka ile ile namba ya marehemu.
Kwa hiyo marehemu alivyokufa kwa simu haikuonekana au kuna
Yaani tunahangaika, nakwambia hatari. Tunahangaika baba.
Mama, sasa vipi? Kwani uchizi? Kwani wewe vipi? Uchizi kwanza utaila.
Sasa wewe hasa kikubwa kinachokuchekesha kitu gani?
Kia Mungu.
Wewe babangu kweli?
Hatari kweli.
Kwanza mama kinachomchekesha kitu gani? Yaani hapa hasa kinachomchekesha yeye hapa ni kitu gani?
Hivi mwanangu wewe unamuelewa vizuri huyu?
Hata kitu simuelewi hata moja. Hata moja simuelewi hapa mimi.
Sasa wewe unacheka nini babangu?
Kuna mambo mengine kwa yanafurahisha. Kwenye mnapigwa simu hii, huyu namba marehemu, mna wasiwasi, mnaogopa. Basi kama nawaona.
Hivi vikukutoka
Sasa tusiogope mchezo, mtu kafa.
Huyu baba jamani.
Namba yake unapigwa kwenye simu, namba yake inaita.
Hata sijakutegemea.
Mara simu una namba yake, namba marehemu inaitwa kwenye mchezo nini?
Sijakutegemea. Mimi si ndo sijategemea kama atazungumza maneno kama
Kaka vipi huyu?
Mimi sasa ngoja nikupe taarifa sasa kamili.
haya.
Niwatoeni wasiwasi kuhusu hiyo simu ya marehemu. Yaani mimi ninavyojua mimi mtu kama nyani akizeeka, ina maana nyani kishakwepa mishale mingi, kwa hiyo hata mtu akimuonesha mshale kama hivi haogopi. Wewe bi mkubwa, sauti tu. Mtu anaweza akakopi na kupesti tu ile namba ikatokea huku kama kawaida, kwa sababu namba kama hujakaa ndani ya wiki au ipatikane au mwezi, ile laini inabadilishwa, anapewa mtu mwingine. Akija kusajili na namba ile ile. Kwa baadaye akija unapigiwa wewe tena simu, mtu akalong namba tu anakupigia simu anatokea namba, unaogopa bi mkubwa. Mimi najua ulivyozeeka. Vitu kama hivi.
Na maana akili zangu zimezeeka, si ndio au? Sasa kumbe vipi?
Sio akili zako zimezeeka.
Sasa unaongea kitu gani? Mimi mbona sikuelewi unachokiongea? Mbona unazunguka zunguka maneno, sijui mishale, sijui kitu gani, sijui kitu gani. Hiyo kukopi namba kufanya mimi najua hayo yote.
Sasa ngoja sasa nikwambie.
Mambo yenu ya mitandaoni kukopi namba kufanyaje? Mimi hayo yote najua.
Mama bwana, sikia, msikize kwanza upuuzi wake, msikize kwa upuuzi wake ataongea.
Ngoja sasa nikwambie, ngoja kwanza nikwambie ukweli. Na mimi ndo yule marehemu ambaye yupo hai, na mimi ndo nilikuwa nakupigieni simu. Ile siku marehemu anakufa, mimi nimeenda chumbani kwake kule, mimi nikabeba simu.
Sasa ubebe simu wewe unahusika nini na ile simu ya marehemu?
Kwanza kwake.
Na kama mimi
Simu ya marehemu wewe inakuhusu nini mpaka uchukue?
najua nyinyi hamwamini. Hii simu ya nani hii?
Yake. Ndio hii.
Yaani wenyewe kwa mlikuwa mnaogopa. Nilikuwa na hata mami huko.
Tena hii ndio hii.
Mimi mpa huko, mara mimi huko.
Sasa baba sisi ulikuwa unatufanyaje? Sisi wewe ulikuwa wewe ulikuwa unatugeuzaje sisi?
Ngoja basi mama. Hamna mama.
Kumtia mamangu kweli wewe?
Sisi ulikuwa unatugeuza nini? Yaani ina maana wewe sisi kututia pressure sisi ndio ugomvi kila
Kumtia mamangu pressure.